Ndio tamtreat vizuri.
Amepata wenye tunakumpenda hapa TikTok mpaka tunarusa macho mpaka tunalia.
Who wants to treat to be like that? Psychology ya men. Ii. Lady J, utanipigia simu tuongee nikuapologizie. But nakwambia ukweli.
No, no, no. Sijamaliza. Nimejaribu kuongea unaniinterrupt.
Sikusikizi, sikusikizi kwa leo.
Nataka kuendelea.
Ah, sikusikizi, sikusikizi. Ngoja mimi ni mzazi.
Sikiza.
Ngoja mimi ni mzazi.
Muli, Muli, wacha nikwambie kitu.
Ngoja mimi ni mzazi.
No, hata mimi ni mzazi. Right?
Yeah, useless parent kama unaweza kubali.
But what I have experience with ni wanaume. Wewe uko na experience na wanawake. Mimi I have experience with men.
Yes, na watoto pia.
Muli. Hata uchukue huyu msichana uende umweke ndani ya tawa, umfungie kifuli.
Acheni baada mimi mtaongea, mwache kuinsult bwana yangu by the way. Mimi nimeolewa. Okay?
There you go. Chukua mic Gilo.
Na mimi ndio nimejiamulia.
Haya, olewa kabisa, olewa.
Hapana, unajua mnanifanya nahisi vibaya. Nini shida yenu la Muli? Mimi ndio nimejiamulia nini? Ama ni kwa sababu niko live ya mtu.
Walai
Mwachane na bwana yangu, mimi nampenda vile yako.
nilitetewa
Enda Kisii ukalime
Na huyo nani
kuma.
matoke.
nampenda hivyo hivyo. Ingekuwa simpendi sasa hivi ningekuwa nasikiliza na nampenda na wasikiliza wote wawili. Sawa? Na hakuna mtu ataniambia kitu. Kama hivyo mnasema ni kukufa, acheni nikufe, maisha si yenu.
Rafmuli, umesikia?
Maisha ni ya kwangu.
Umesikia kenye Gilo amesema?
Maisha ni ya kwangu. Mimi ndio najiamulia vile nafanya, mimi ndio najiamulia vile nafanya.
Umesikia kenye Gilo amekwambia? Mwache maisha ni yake. Hapo sasa.
Ndio nakwambiaje
Thank you, Gilo.
Kufa ni mimi nitakufa, Rafmuli hata umwa utaumia wapi?
Gilo, ndio nakwambiaje Gilo, wewe hatuna shida na wewe kabisa.
Mimi maisha ni yangu.
Unaruhusiwa kwa miaka yako, unaruhusiwa kufanya kile si bwana huyo.
Lakini muachane na bwana yangu. Bwana yangu mwachane na yeye. Ni bwana, utafanyaje?
Umesahau ukituambia kuna vidonda kwa dunia hapa,
Utafanyaje? Mi wewe utafanyaje?
Rafmuli, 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 Rafmuli.
Ni bwana yangu na nimesema ni wangu na ni wangu.
Rafmuli, Rafmuli, jua we
Utafanyaje?
eh?
Rafmuli, unajua ile vitu tume deal nayo hapa nyuma ya tent bwana, wacha bwana.
Okay, sasa tuongee tuongee.
Tuheshimiane, wacha.
Yeah, awache. Muli, please, achana naye.
Haya, tuongee, nimeacha, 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 nimeacha,
Achana naye.
Imagine sasa
nimeacha.
Thank you.
Hata wewe Kiki, wewe pia kama ungekuwa sister yangu saizi, ungekuwa saizi uko si, ningekuwa nishakutandika.
Wacha tuongeleeni kitu ingine. Haki kuja tu nitandike
Why?
Oh yes, oh yes, oh yes.
nitakubali.
I don't play with my blood.
Lakini wacha.
I don't play with my blood. I don't gamble with my blood.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mtuma akatusiti kwa mtuma akatuma Lady Jacqueline na watu ile wakujulia ali hana makosa yoyote Amal sawa, Jelo sawa. Chukueni microphone na unipandishe sasa hii in the next 5 minutes. Thank you.
Sasa mumewekea mali pikipiki ya wenyewe jamani, mafuta.
Sina shida na wewe mama. Hata kulia. Unajua shida gani mmefanya? Nikwambia Amal akuje aongee mambo za familia.
Nyinyi mmeniambia Gilo anajiua. Ukaniambia Gilo amejishikia kisu anataka kujua mali God.
Mama, hata kulia ungefanya hivyo.
Amal, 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 calm down.
Nyamaza, hata kulia wewe ni
Weka
Amal, calm
mtu mkubwa.
Amal, weka
down, calm
Mimi
Amal big screen.
down.
naliaga kila siku
Lady J,
Amal, calm
lakini
weka Amal
down.
ungefanya nilie.
big screen.
Calm down, please.
Weka Amal big screen.
Nakwambia ukweli, calm down.
Weka Amal big screen. Weka Amal big screen aliye tumurekodi.
Nyamaza, mimi ndio namwambia hapo hajafanya vizuri hiyo mambo na
Na very good ready kudasi.
Mweke big screen aliye hapo
familia. Usifanye hivyo tena kuhusu familia. Tulia baby girl. Usifanye hivyo tena.
Mweke big screen nayo jirani yake, mweke Amal hapo aliye tuchukue record naye.
Mimi nimekukosoa kwa sababu nimehisi vibaya. Ama ungenipigia, si namba yangu ilipeana huko, ungenipigia unaniuliza Gilo, hizi ni nini? Hivyo tu. Uko wapi nikuje? Ungekuja kusema mambo na familia. Ni hivyo.
My dear Jacqueline, nyinyi ndio mmemdanganya.
Sawa Gilo, no problem mama.
Umesikia Amala?
No problem mama. Sawa sawa.
Maneno ya family kuingia.
Time usikubali kutumika tena. Unaona vile umejiumiza we mwenyewe, umehisi vibaya. Umeona? Usiwahi kubali kutumika tena. Si poa. Unajua wamekutumia hapo, wewe ndio unaumia.
Saizi ona Lady Jacqueline vile ndio wanaanza kupiga simu last minute. Waongo.
Usiwahi. Hiyo mambo yote umesema hapa, yani imagine nilikuwa nasikiliza hapa. Naona nyumba ya mzee amelala, lakini niko tu nimenyamaza. Sikuwa nataka hata niingie live kwa sababu sikuwa nimetulia vizuri. So usiwahi kutumika tena.
Guys, guys, Amal yuko sawa. There's something I'm doing nyuma ya tent. Amal, wewe calm down. Nakwambia ukweli, unanijua vizuri sana. Tumejuana miaka mingi sasa. Calm down. Tuendelee. Gilo, endelea mama. Endelea kuongea.
Ameambia Mal asiwahi taka kutumika tena, mambo ya uongo wenye ajui aache kwa sababu ataumia.
Maneno ya familia nyamaza. Kama hata anajua mambo kidogo na familia, nyamaza tu.
Alafu nikauliza hivi Lady Jacqueline, unaweza kuunganisha aje watu wametoka tumbo moja aje how?
Anajua Alinitumia lakini angenipigia.
Geoffrey,
Yeah?
Angenipigia.
Nimegonganisha nani?
Ah, si ndio hiyo sasa kutuma mali maende kusijui hivi na hivi.
Angenipigia. Thank you.
Achana na Amal. Amal ni beshte yangu, mwache.
Amal, usilie,
Focus na ya kwako.
Okay, mtumie kwanza, mtumie pesa
usikii vibaya, usisi kama umefanya
Focus na ya kwako.
wewe.
vibaya, wewe nyamaza tu, lakini nimekwambia tu hujafanya poa, hiyo si poa, lakini ni sawa tu,
Amal ni beshte yangu, mwache. Mwache. Wacha waongee tu na Gilo. Wanaongea na Gilo. Mwache.
hata tu iishe hiyo mambo. Yeah, Amal, hata kama anajua hii familia, anajua tu Kiki ni bibi yake na yeye ndio bibi, hakuna mtu mwingine. Au wengine hata kama wako hawajajificha, si ndio? Wako wanaenda, kama wanaenda kuona president, wanaenda pamoja kuona president. Kama ni chakula wanaenda kukula pamoja. Ndio sasa hiyo iliniuma, nikauliza mbona kama Amali alikuwa bibi yake na wana mtoto na yeye, mbona amleti akule chakula na wengine, mnajuane na wengine waishi na amani.
Mimi nikienda huko jamani, mniunganishe tu nikakule chakula na ufami.
Unajua kama ana mtoto na Mwesh, huyo ni mtu wa familia, hakuna mtu anamtenga. Maana nilisema kama bwana yangu ana watoto na watu wengine siwezi funga, kwa sababu naona ni lazima na nimezoea. Nitafanyaje? Nitafanyaje? Hata ako na watoto watano, watoto 5.
Sasa wenye tulikuwa tunaandika vibaya tutajificha wapi na mauso zetu?
Geoffrey, watu watajifunza kupendana, unaona?
Kabisa kabisa. Big love, respect.
Ukiona mambo unanyamazia.
Yeah. Alafu kitu
Mimi nilikuwa nataka kujiua, lakini sikuwa nataka kujiua. Hata Kiki anajua hizo ni vitisho zangu. Singejiua.
yeah.
Na singefanyia mtu kitu mbaya.
Mi sometimes nikikasirika na mtu naweza nitajiua najirusha. But siwezi chukua uzima wangu ati niache. Mi niache duniani maisha.
Hata niwaambie guys, watu wenye wanapendana hata wauane wafanyane nini au wamependana, hata mseme mimi ni msaliti, nitafanyaje? Kama watu wanapendana mnataka nifanyaje?
Alafu sister yako mkubwa ni kama mama yako, huyo ni hata afanye nini ni discipline.
Geoffrey, nifanyaje? Basi ameniuma hapa mgongo. Niko na alama hapa lakini sijamrushia mkono.
Akume kabisa, akume na kupeleka hospitali.
Aya, si ni
Sema dadako amekuuma mgongo. Gilo.
hapana.
Umesema sister yako amekuuma mgongo.
Amemuuma nywele, akafuta nywele moja, si nilikuwa wakini.
Unanichapanga Hakuna haja nivuruta.
Alafu guys, msiongoje watu my sisters wakosane. Ah ah. Huyu ni mdogo kwanza, miaka yake imruhusu kabisa.
Ai.
Lazima huyo sister yake amprotect until the end. Mpaka afikishe 30 years.
Imagine hivyo ndivyo tutapigana na hivyo ndivyo tutakuja kupendana. Na hiyo mambo ishe.
That at the end of the day sister yako ni sister yako.
Exactly.
Kenya hatupendi ni yeye kukuweka ya kwamba huwezi toka.
Na at the end of the day Samir ni na at the end of the day Samir ni Samir na tabaki kukua hivyo.
Hiyo ndio tulikuwa tumeogopa.
Yeah, tusolve.
Unaona sasa vile umeanza kulia vile umekuwa mrembo kama mimi. Ile time nilikuwa nalia nilikuwa nakaa hu hu. Haha. Jamani.
Ukilianga mtu una macho si
Gilo hata wewe si mchache.
Ni bwana yangu, ni bwana yangu jamani. Sisi ni bwana yangu tu. Unasikia vile ananitetea 300, acheni na mambo ya pesa hapa.
Alafu gacha niwaambie mimi kwa nini napenda hii family.
Yeah.
Unaona Geoffrey vile bwana yangu ananipigania, hawezi lala.
Kuna sister yake yeah. Alafu wacha nikwambie, kuna sister yake hapa ananipenda, but huwezi muona ameingilia vita sawa.
Sasa hii ni time yake ya kuamka ndio anaenda kulala.
Sai siku ingine namuona huko Dubai anajienjoy, nasema jamani, sinikute yule mwenye anapenda hivyo maisha. Mimi nichukue watu wenye wana
Kumbe wewe Ghasia unakuwa unafuatilia familia yangu Ghasia hii.
Ghasia sister yetu.
Huyo na yeye namfuatilia bamba tu. Baba Kate, I love that lady. Trust me. Na
Anaenda.
Muoe basi.
Ah!
Muoe, si nilikwambia umuoe.
atasema vile mimi napiga nduru online hapa ataingia depression.
Yes, my love.
Huyo acha tu akuwe best.
Go chef. Uncle, can you give Genesis some food, please?
Geoffrey, nunua nguo sasa. Tumeanza kuingia kwa biashara, tumeacha na mambo ingine.
Lady Jacqueline, umesikia sasa?
Na brand yangu.
Kwangu hapo ukiita mtoto hakuna echo.
Nyamaza babu. Nyamaza babu.
Sijui sauti inatoka hapa. Unasikia ukiita na mtoto yani echo inatoka chini.
Flight ya 7, flight yangu ni 7 ama ni 8? Flight yangu ni 8. Naendea vitu, naenda kuchukua nguo.
Nimeshukuru Mungu. Imeshaisha, nimeshukuru.
Guys, hizo boxes mbili tumeachia gifters wetu guys. Hizo boxes mbili msizichukue wadau. Meanwhile guys, can you follow the host? Can you follow host?
Nimeona hapo
Can you gift Gilo guys?
Gifters wanapandishwa.
Hizo boxes mbili za juu mnawa gift wadau, Amal na Gilo.
msamehe, msamehe Bahola,
Gift them guys. Thank you.
Hata mimi nipee jamani, nipeni
Oh, yeah.
msamehe, msamehe, mwache.
za maji.
Ya hata Geoffrey msimwache.
Na timu Geoffrey nifikisheni hata 10,000.
Iko kwa nyumba njoo.
Nawashukuru.
Follow our gifters.
Wacha tumsamehe,
Follow Mr. Ndungu. Follow Mr. Ndungu.
Tumieni nayo ni moja jamani, mimi napenda pali na maisha
Amekosea ni sawa, lakini ameapologize. Mwanadamu yoyote yule hayuko straight bana, kila mtu ana upungufu wake.
By the way, Kiki, I want to apologize to you, Mama.
Paola, msamehe.
Kiki. Yeah, maybe kama Lady J, I am.
Najua mimi ndugu yake mkubwa, yes.
Upo mama.
Nitaongea naye na Isi atanipa heshima, ameniongelesha mimi na Isi, mwacheni, msamehe, mwacheni. Bahola, mwacheni bana, mwacheni, msameheni, mwacheni. Aya, amekosea familia yetu ni sawa, lakini tumwache bana, tumwache Baho. Tumwache bana, tumwache, mwache, mwache. Ni mwanadamu, kila mwanadamu ana kasoro, tumwache Bahola, njoo nyumbani, njoo.
vile natamani maisha mazuri.
Oh, Bahola, Bahola.
Gift Amari, gift, gift Amari, gift Amari for guys. Mupeni Lady Jacqueline.
It was nice having a conversation here.
Toa hii namba yako wekeni ya Amari because amekimbia.
I am going, no, I'm not going to show my face at the moment because you guys, you've gone so deep. And again, I want to say that Gilo will remain to be my sister until death. Even if she died today, I'll keep on saying, God forbid, I'll keep on saying I had a sister who was, young, beautiful, by the name Gilo. Another thing, if I go today, let me say I die today, God forbid, she'll remain saying I had an elder sister, and she's sleeping there. She's the mother of these kids. As she said, I'm a mother of five. I don't know why Amal will come here and say niko na mtoto mmoja. Amal, you should look for a story and also get to understand who I am, how I got out here, how I came back, how I've been bringing up my children, how many they are, the kind of lifestyle I've lived. Another thing, Sammir is so much in love with my sister. These two people are so much in love. Lady Jacqueline, there's nothing we can do about it. You get the point? There is nothing we can do about it. I cannot dictate my sister. Sawa sawa. The only thing we need to do as a TikToker is to pray for them, especially my sister. She's very young, naive, fragile. She needs a lot of prayers. Sijui kama tunaelewana. Mimi kwangu niachieni kwangu. Kwangu nilibomoa na nikajenga tena. Sawa sawa.
Yeah.
Kwangu haihusu TikTok. Kwangu hautapata mme wangu yuko TikTok. Kwangu hutapata watoto wangu wako TikTok. Are we together? I have tried my best, but I cannot separate these two people. The only thing I can do as an elder sister is to support her through prayers and support her in anything she feels like this is what my sister should. If she comes to me and she needs a shoulder to lean on, I'll give it to her. This is my sister.
Nimesema hivi, Lady Jacqueline, she will remain to be my sister forever.
Yes.
Hata arudi kwa hiyo Samiri vile watu wananiambia, oh, anarudi kumalizwa.
Yes, absolutely.
Akimalizwa, well and good, we'll deal with that when that time comes.
Yeah.
I don't know if you're getting my point.
True.
Ah, tunakusikia, tunakuelewa vizuri sana.
True.
Yeah.
Mnanielewa vizuri kabisa kabisa.
Yeah. And ukimaliza kuongea nitaongea. Endelea.
Yes. And the 300K you guys are talking about, you should know that Sammir is in the family, Gilo is in the family, and I'm in the family as well.
Genesis, come eat food.
Thank you. Yeah.
You get the point? Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Tunaelewana kiti.
Ah, tunaelewana vizuri sana. Endelea, endelea mama. Endelea.
Saizi ameend live, tunaongea kama family members because
Alafu
Thank you.
hakuna mahali kuko perfect.
mkubwa ni kama mzazi wako. That's why me I respect you msichana.
Get the point. The only thing nimeongea na Sammir kuhusu ni matusi TikTok.
Yes.
He can come and address me if he wants to, but matusi, guys, hapo nayo tumwambieni tu poa. Gilo anitusi TikTok, she's never insulted me, but whatever she did, she has really apologized.
Yeah.
Also, Sammir has done the same.
Yeah.
You should not think I am stupid. I am not stupid. I'm a mother.
Yeah.
I am raising children, and as I said, I wish I could call my daughter here, who is the eldest. I talk to her every single day. I try to direct her. Lady Jacqueline, unasemanga wewe ni shosho. Mimi naitwa nyanya bwana. Mimi nimeitwa nyanya. You get the point. I'm very old. Whatever you hear here, it is up to you to believe it or not to believe it. I am not here to clarify anything because no one feeds me. There's nobody who can come and can put food on my table. You get the point?
Yes.
Hata nikikuja hapa mimi sijawahi omba Lady Jacqueline, kwanza mimi nimesupport hao watoto wako sana. A lot.
Umesupport, hiyo ni kweli.
I've paid rent for strangers. I've bought food for strangers. I've dressed many people. I've done a lot of things. But the point is this. This is family matter.
Yeah.
There is no day, even a single day, ati Gilo anaweza kuwa nikiwa karibu naye, not unless I'm far away. But when I'm here, she's much protected and she has to be protected.
Yes.
Now, if I'm a bad sister, hizi vitu zote amefanya, here we have security. I know you guys mliona security. They would have taken her away. But now, I am the boss. I am the mother of the house. They should listen to me. If I want to hurt my sister, I would, but I cannot. You get the point, Lady Jacqueline? I am here to correct.
Yes, I get the point. I get the point. I get the point, yes.
I am here to correct my sister's mistake. I am here as well to talk to Sammir as my brother. I am here to talk to my other younger sisters. I am here to direct my children on what to do, what's good and what's bad. You get the point? I am not here to mistreat anybody, and I'm not here to control anybody. Sawa sawa. So either you like it or not, if you guys can open 100 lives, you can bring police officers, but I want to tell you, they can't even get close to my gates. Before you get here, you have to pass 3 gates ndio ufike kwa hii nyumba. One, gate 1 B C for you to get here. Sawa sawa. Maneno ya kisu, this is the normal thing. Gilo does that since she was young. I understand her totally. So when you see me holding her, it is because I know her. Nobody knows my sister than me. Even Sammir got married to her just recently. There are so many things he needs to learn. He needs to sit down with her and stay with her for almost like 2-3 months.
Okay.
Wapigane kidogo, wajuane kidogo, but I know her more than anyone.
Comment section ni sawa, nimeweka Amal pekee. Hey, comment section, give me a break. Endelea, endelea mama, endelea.
Sawa sawa. Hakuna mtu anaweza jua sister yangu kuniliko mimi. Hata wewe Lady Jacqueline. Hata Geoffrey. Sawa sawa. Sawa sawa. Hakuna mtu anaweza jua sister yangu. Hawa watu wanasema nilete sura, mnataka mjue kwamba naletanga sura kulingana na vile mimi mwenyewe nataka, si mimi mtaniambia. But anyway, Gilo hapa ako hajashikwa, hapa ako hajaekelewa kitu yote, hapa ako hajapigwa, hapa ako tumejaribu tu kum calm down, maisha i move on with life.
Yeah.
And I respect you guys. You guys can do them whatever you want to do. It's up to you. But the thing is, I want to appreciate. Thank you so much. There's a lot of love out there. There's a lot of people who cares. Amal, thank you so much. You tried your best. But I would still tell you something like the same thing my sister told you.
Umemute. Umemute Amal.
Amani.
Amal, hakuna mtu anakusikia.
Yeah.
Amemute.
You have tried your best.
Pole sana cause venye nilikuwa na ile situation ya kisu nikaona kama venye nimeambiwa mali toka mbio Gilo atajiua na your sister, so I was so mad, yani nilikuwa nazunguka, nimefukuzwa mpaka na mapolisi Kiki, walai.
Sawa sawa.
Yeah.
Najua watakufukuza pale.
Just natafuta kwenye muko, yani nimeambiwa niingilie katikati, msiuane, msifanye nini.
Amal yeah, alafu Amal, hata umekosea. Nani anakuambia kukaa pale nyumbani pale?
Poleni.
Pale ni biashara. You also did wrong. Next time usitake watu wakusukume. Kwanza ukiona sisters wakipigana, mtu akipigana na bwana yake waache. Wakiuana wachane na wao, wataenda kotini.
Flight, flight, flight imesema.
Flight Gilo aendi, amecancel, wamecancel na mume wake. Any other question? Imagine that's how family can get together. Imagine sasa, Lady Jackie, you are there writing flight, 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 and somebody's husband somewhere has already cancelled flight because the family is still together. Sasa hiyo ni nini mnafanya? Fighting and fighting and fighting, boiling and boiling and warming food. Yeah, mpaka mnashindwa kujibu. You know? You what you can swallow.
Nataka tu Kiki ulete tu amani kwao watu wawili. Ulete amani tu kwa watu wawili. Because you are the mother.
Najaribu. Najaribu.
Mimi na support Ngiro mpaka apate watoto watatu Kisii.
Sasa unaongea Geoffrey, sasa unaongea. Sasa umeongea kama mwanaume. Sasa umeongea vizuri. Mlinishangaza sana we na Judge Muli.
Mtu ukishapata watoi, manini yako inarudingi chini.
Hao watu wanapendana. Elewa. Hawa wanapendana.
For now huwezi mcontrol.
Hakuna kenye mnaweza fanya.
Yeah, I know. Huwezi.
Yeah.
Hata
Mimi ndio sababu siku ile nilichukua tu mkia zangu nikatak katikati ya mguu nikaenda kwa nani kwa Captain Samir nikachill na yeye.
yeah.
Waelewa? Na that is after nilishaka kwa nani kwa Gilo kulikuwa na watu 30K, nilisema sawa, kitaniramba, wacha tu niende kwa Samir.
For now sisi wacha for now wacha tusupport Ngiro. For now wacha tumsupport Ngiro, tumsupport.
Samiri tu akubali, Samiri tu akubali aizani na Kiki. Akubali tu na inue mikono, aizani na
Hawa watu wanapendana.
Don't say that.
Kiki.
Sianze
Wacha, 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 wacha.
Amal, that is not true. That's not true. That is not true.
Huyo ni shemeji yangu, ni bwana ya Gilo. Wacha mimi hata kama ananitukana, mimi sitamtukana. Sitaki sister yangu siku moja Lady Jacqueline akuja aseme ulitukananga bwana yangu, ulinitoa kwangu, unaishi ukitukana.
Yeah. Yeah.
No, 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 no. Mshaona nimefungulia Samir live? Mshaiona?
Haujawahi. Na
Amani, ushaona nikifungulia?
ujue leo Kiki.
Sitaki siku moja sister yangu akuja aseme wewe ulinitoa kwangu. Sijui kama unanielewa Lady Jacqueline.
Yeah. Tunakuelewa, tunakuelewa. Yeah.
Amemlipia ndege anataka aende sijui ushago huko wakaongea na wazazi. Ni sawa. But sasa mimi
Hapana. Yeah.
hiyo ni shauri yake.
Sikiza, sikiza Gigi. I mean Kiki. Leo nimeona mpaka Samir analia.
But baadaye guys mtakuja kuniambia kabisa, mtakuja kusema huyu Kiki alikuwa anawaambia ukweli.
Alikuwa analia. Analia. Kiki, do you know that alilia? Unajua alilia?
It is okay, it is okay, it is normal.
Unajua alilia wewe? Wewe. Acheni Samir, mwacheni bwana guys. Acheni huyo jamaa.
Nimuulize kama alilia. Ndio ni kama alilia.
Alilia, alilia real. It was not a lie.
Eh? Mimi nawaambia hivyo ndio.
Eh? Aliongea mpaka akaanza kulia.
Wacha niwape example moja Lady Jacqueline kabla sijaenda. Unaona, sister yangu tulikuwa tunamtoa kwake.
Yeah.
After 2 days yako kwa bwanake anatoroka.
Yeah. Uh-huh.
Alizalisha watoto wangapi? Wawili.
Uh-huh.
Vile alizalisha watoto wawili, baadaye ndiye alikuja kutupege haki, nisameheni, sikujua.
Mm-hmm.
Unaongea
Sasa hiyo ako nyumbani, watoto mimi ndio anafundisha. Sasa hiyo anapima pombe huko Chang'aa
wewe.
Yeah.
na watu walimruka, tulichoka
Ulikuwa unalia live? Uongo.
mwana hey.
Ulilia?
For now mimi guys, wacha niwaambie, Tuwapushi kabisa, tuwapushi mpaka wapendane.
Ulilia live?
Alilia kwa live. Mwambie akuje huku. Tumwambie pole aki.
Ulilia hapana, kwambia ulilia.
He cried.
Wacha maneno mingi bwana. Maliza hiyo story mo. Wacha maneno mingi, we lala, we wacha story mingi. Tumemaliza hiyo story. Alafu nikwambie.
Guys, can you follow our gifters?
Kiki,
Follow Sanesh, follow Nduru.
Kiki. Aya, Kiki.
Amal, kuna pesa inaenda kutumwa kwako. Sawa Amal?
Haya. Kiki.
Yeah. Yeah.
Kiki yako wapi?
Follow our gifters here, guys.
Niko hapa na bye.
Na nakwambiaje Kare? Wewe ni mama mzuri.
And follow Cassius and Yami.
Wewe ni mama mzuri.
Follow everyone.
Wewe ni mama mzuri sana na mimi I support you a lot, not because you give me land or anything, lakini hapo pa kushinda ukisema ati anaenda kuongea na wazazi, huyu dada yako nakwambia mbele ya watu 15,000, unaelewa? Ni mdogo wako bado hajafikia mahali pa kuolewa na ndoa. Nakwambia ukweli, angekuwa anasoma saa hizi. Secondly,
Rafael. Raf.
No.
ngoja tu, ni sawa, najua uambiliki na kuambia mbele ya watu, na kwa private.
Naambilika Raf, nafikiri ulikuwa mbali nikiongea. Lady Jacqueline alikuwa mbali nikiongea.
Yes,
Lady Jacqueline, nilisema nini? Nilisema watu wakishapendana wawili kuwaachanisha Raf ni ngumu na ni walikuwa
ni ngumu ndio.
Very hard.
kazi.
Very hard.
Tuachane na hiyo maneno.
Ah, very, very hard.
Okay.
Yeah.
Sawa, ndo nakwambiaje?
They are so much into each other. Like you cannot separate them. And my job is not to separate them.
Okay, nakuelewa, nakuelewa,
My job is to talk to them.
Alafu mnafaa kuelewa hivi, yule bwanako ni mkubwa, ako na akili mzuri, huyu ni mtoto, but tuwapushi tu hivyo.
nakuelewa, nakuelewa hivi. Huyu ni mtoto, unaelewa?
Mtoto na yeye
Ngoja nikwambie kitu, Kiki, si kwa ubaya, unaelewa?
no.
Si kwa ubaya, lakini nakwambia hivi, nakwambia mbele ya watu, kwa private tunaongeaga vitu vingi na usikiagi. Nakwambia hivi, afadhali ukuwe hard, huyu msichana akuchukie, lakini umtengezee maisha. Kumpeleka pale, mbona utakuja kumzika huyu msichana?
No.
I swear to God who made me.
Rafael
I
Nimemute.
ukase una.
disagree. I disagree.
I swear to God, I know I am one.
I disagree. Dad, I disagree with you.
Rafael
I disagree.
I'm telling you the truth.
Let women decide the quality of men.
Nimemute. Wewe unaambia women, wewe umeolewa wewe. Unaambia women gani?
What? Nimeolewa mara ngapi Job?
Wewe tulia bwana, usiniambie kitu.
Nimeolewa mara ngapi? Hata saa hizi niko ndani ya ndoa. Wacha nikwambie nini? Raj Muli, it is not your job as a man to decide what quality, okay, of men women should go to.
Tulia wewe na
Wacha hiyo iwe biashara ya wanawake. Wewe ujui, wewe mwenyewe uko hapo una discredit Samir kwa sababu humpendi Samir.
ambia Kiki ukweli, wacha kusifu. Ambia Kiki ukweli.
Na Samir, wanawake wangapi wanataka huyo Samir moja?
Ah, no, no, no. Ambia Kiki the same. Uko na wasichana. Una sim sana.
Lakini ni ukweli.
Ambia Kiki the same.
Wanawake wangapi wanamtaka huyo Samir moja huyo huyo?
Lady Jacqueline ni ukweli. Rafmuli anamwambia ukweli.
Ambia Kiki ukweli, wacha ujinga
Ah, bwana,
Lady Jacqueline Rafu
Lady Jacqueline.
Anasema
anasema
kuna
ukweli.
ukweli.
ujinga.
Ambia wacha kusifu.
Huyo, I'm telling you the truth.
Ambia Kiki the ukweli.
You don't know why women go for men.
Lady Jacqueline,
Mwambie ukweli.
Ah,
there's no need of
Mwambie ukweli.
Rafmuli anamwambia ukweli.
shouting. Me, I respect, guys, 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 guys.
Nakuambia uko wewe si.
Me, I respect Raf Muli so much.
Yes.
Raf Muli, your message has been delivered. Raf Muli, Raf Muli, it has been delivered.
No, nitaongea na wewe kwa inbox. Nitakwambia kwa nini nimesema hivyo. Nitaongea na wewe kwa inbox.
Wacha tukurudishe maji, tuongezee maji.
Well, people are just simping here.
But also say the truth that you no.
Okay, so nitaongea na wewe. Hata niambia let women talk. Talk what? Nitaongea na wewe Kiki.
Also be honest and say, Raf Muli, say that mimi na Samira tuelewani. Sema tu kweli.
No, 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 no. No, Samir is my friend.
No, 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 no.
Nimemeet Samir mimi.
Hiyo kitu amepeana hata kama mimi sijaoa, amemwambia the fact.
Nimekunywa na Samir mimi. Nimekunywa na Samir mimi.
Alafu kitu ingine wacha niambie na mimi Lady
Nimekunywa na Samir.
Anamwambia ukweli kabisa.
Jacqueline. Lady Jacqueline na mimi wacha nikusupport.
Nimekunywa na Samir mimi.
Wacha nikusupport. Nitasupport Ngiro mpaka afike 40 years. Apigwe heartbreak kali kama wewe, akuwe lesbian kama wewe.
Thank you.
Fuck.
Thank you. Thank you.
Sasa unaongea Geoffrey. Thank you. That makes sense.
Thank you.
Huyu ako hapa anasema, jaji anasema yeye anaenda kuongea na nani?
Kwa nini hatuwezi ongea?
Na nani? Kiki nyuma ya tent.
Kiki, I will tell you, usiambiwe na watu ambao hawajielewi.
Ati huyu Samir is not good for Gilo.
Watu mara uko kwa ndoa, mara ni mrengo wa kushoto, mara ni malele.
My darling, Ralph, let me tell you. Msichana mdogo mwenye amefall in love na mwanaume.
You are not in a position to advise nobody.
My dear, huwezi mtoa hata na bunduki.
Exactly. No, nakwambia you are not in a position to advise Jilo completely.
Huwezi mtoa hata na bunduki.
Wewe.
Why am I not? Why not?
You are not.
Why not?
No, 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 no.
Why not?
Look at your characters.
Tell me my characters now.
Apart from education, apart from education, you cannot advise Gilo.
Tell me. Is what I'm asking you. What are my characters? Muli, ongea.
Because you know very well that that guy does not respect Gilo. He is taking advantage of that young girl. Now you uko hapo ukiambia Kiki, Kiki kaa ngumu.
What advantage is it? Does he want money from her? Anataka advantage aje?
Oh, mimi she has never sent me any single cent.
Anataka pesa ama nini? Na kuuliza anataka pesa kutoka Gilo ama nini? What do you mean by taking advantage?
Ana take advantage, anataka wewe upanda uba yako unaongeaga juu ya pesa.
Anataka pesa.
Advantage ana take ni kwamba Gilo, yes, Samir is taking advantage.
No. Umesema Samir is taking advantage of Gilo. Nakuuliza,
Stop being so
Samir is taking, unyamaze.
how is he taking advantage of Gilo?
Samir is taking advantage of this girl because she's young and vulnerable and very
because she's young.
Yeah.
young.
No, but how is he taking advantage?
Yes, very young. Not because of that mind.
Bully, how is he taking advantage?
He's a narcissist.
Acha nikwambie.
Oh my God, he's a narcissist.
Oh yes. Oh yes.
Okay.
Judy, Judy,
Yes. Na nimenyamaza, nitakuongelesha nani?
acha nikwambie.
Nitakuongelesha kama mzazi. Mimi mzee kwa nyinyi watu.
Marriage yangu ipo kuongelewa na mtu wowote.
Marriage hiyo ni marriage ama ndoano hiyo?
Marriage yangu ni marriage baba.
Yaani ningekushika ungekuwa dadangu ningekutandika wewe.
Ingekuwa si marriage saa hii singekuwa.
Ungekuwa dadangu.
Ah, ona wewe.
Ungekuwa dadangu ningekuwa nikishakutandika wewe.
Huwezi nitandika, niko na haki.
Rafael tukilie na aku Rafael tukilie.
Mimi niko na haki yangu.
Rafael sunyamaze.
Wo kino adi nini husband we bawe na marriage we bawe jiche.
Kilia indi mwakilia. Kilia indi ukanene na aku mwa nani
Husband jiche jiche.
Umewahi ujue watu wanapendana wakiona wanaishi aje?
inya mutonya.
Kiki, maliza holiday yako my dear, rudi US.
Kiki rudi holiday yako alafu ukuje
Jeffrey, urudi US hata wewe. Nenda US.
Ah, mimi siwezi enda US.
tuzike Gilo.
Sina watoto.
Thank you.
Hebu tuache kuongelelea mambo na familia hapa haki guys.
Ah, mimi nasema tu Kiki ajienjoy holiday yake
Tuongee mambo ingine.
Mtoto hata kajui kujivuta mikojo ndo kanawaambia marriage.
Mombasa, aende Nairobi arudi.
Hata mikojo akajua kujivuta. Seriously? Mtoto wa 19 years.
Edi wewe unajua kujivuta baba.
Mbavu kweli. Just because unajua kupanua mguu unafikiria ati unatoshea kwa ndoa.
Raf, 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 Raf. Hata umesema saizi ni mdogo, usibishane na yeye.
Okay, Kiki sawa. I respect you Kiki, I respect you Kiki, I respect you Kiki.
Usibishane na yeye, achana tu na yeye.
Wacha ninyamaze.
Achaneni, achaneni.
Sawa sawa sawa. Okay, sawa. Wacha ni mute.
Umemaliza.
Wewe ungekuwa dadangu wewe ama sijui mtoto wa dadangu.
Lady Jacqueline, kuna chai ingine wekelee kwa meza yangu, tumemaliza na mama.
Rafael mani asante.
Sawa ni sawa my
Oh, guys, cha ingine already chaki wacha niseme tena mimi na mdomo mpaka nasahau niko na game Sunday.
Yenye boni yenye ni mbesa mbesa.
Ndo matavya ndi mavike.
Guys, mkute game yangu kabisa. Saa 4 10 o'clock
Nimekuikia.
mkute mnipromote.
Ni sawa.
Sunday saa 4 jamani, sija advertise hii game yangu, nimechoka nayo kuzuru na udaku.
Lakini Gilo umependwa na kiTikTok nzima. Umefanya TikTok nzima imelia leo.
Lady Jacqueline ni animal.
Au unapendwa?
Yeah.
We, Gilo to the world.
Nilikuwa nimemute. Okay.
Lazima tupendane.
Eh.
Yeah. So kitu kilikuwa nasema guys, first of all, nataka kusema nani, Kiki.
Lady Jacqueline, I'm sorry kama nimekuat, lakini ni ukweli mtupu. Nilikuwa lazima tufikishe na hapa. I love you baby.
Okay.
I love you baby.
Judge, nakuja kwako. Bado sija respond. Unaona, umesema I'm not fit to advise Gilo or Kiki.
I love you baby. No. Gilo.
Darling, on this platform, people respect me, Judge Muli.
Yeah.
Waelewa? People respect my opinion on matters because I've got what you call life experience.
For what?
I've got more life experience than you, Judge. Okay?
No, I got more.
And on men, baby, baby boy, on men, I have a PhD on the psychology of man.
Just because you don't say our experiences. Just because.
Sasa wacha, let me now respond to you before I talk to Kiki. Raf Muli, let me tell you something. When a woman loves a man, there is nothing you will do to separate the two. You won't. Waelewa? Hauta separate Gilo kutoka huyo Samir. Whether yeye ni sijui low quality man, yeye ni nini, hauta separate.
No. It's not about low. Let me tell you whatever.
Waelewa? No, let me finish. Wacha niongee nimalize.
Hiyo PhD yako sijui ulisomea wapi?
Ulikuwa umeongea, uliongea, nilikupatia time.
Ulifanya thesis wapi?
Wacha sasa nikujibu.
Haya, ongea, danganya huyu Kiki.
Aya.
Kiki takupigia simu.
Now, let me tell you something. Let me tell you. Skiza. So mwanamke
Nimekuuliza swali kidogo, nimekuuliza swali kidogo. Ule msichana wako, that bright girl, ungepatia Samir? Umekataa kujibu.
So that is, I want you to listen to me, Muli.
Huwezi.
This is not an argument. This is hiyo si kubishana. Wacha nikuambie kitu. Msichana wangu kama ange fall in love na huyo Samir, ningefanya nini?
Ni mute. Urongo bwana.
Niambie ningefanya nini?
Mimi wacha nikuambie, Lady
Ningeenda
Matanga ni mazuri
Jacqueline
nimfungie nyumba?
kwa wenyewe.
hapo, wacha nikuambie.
Matanga ni mazuri kwa wenyewe. Wewe unaendelea kuwa wazito.
Huyu Gilo
Bye.
Ningemfanyia nini?
kitu anatakiwa, trust me to God, huyu msichana ajui thamani yake. Huyu msichana angejua thamani yake, sasa angekuwa sijui hata na wafanyikazi wawili, anaendesha magari ma V8.
Mama.
Huyu msichana, huyu ni msichana anafaa, yani Kiki, hata afadhali
Anafaa kuwekwa kimaisha. Msichana anakaa hivi, anatoka tu anapumua na hewa Dubai.
umtafutie mtu wa maana.
But sasa amepata wenye tunagombana hapa TikTok mpaka tunarusa macho mpaka tunalia.
Ndio atamtreat vizuri. Who wants to treat to be like that? Psychology ya men. Ii. Lady J, utanipigia simu tuongee nikuapologizie. But nakwambia ukweli.
No, no, no. Sijamaliza. Nimejaribu kuongea unaniinterrupt.
Sikusikizi, sikusikiki kwa leo.
Nataka kuendelea.
Ah, sikusikiki, sikusikiki. Ngoja mimi ni mzazi.
Sikiza.
Ngoja mimi ni mzazi.
Muli, Muli, wacha nikwambie kitu.
Ngoja mimi ni mzazi.
No, hata mimi ni mzazi. Right?
Yeah, useless parent kama unaweza kubali.
But what I have experience with ni wanaume. Wewe uko na experience na wanawake. Mimi I have experience with men.
Yes, na watoto pia.
Muli. Hata uchukue huyu msichana uende umweke ndani ya tower, umfungie kifuli.
Acheni baada mimi mtaongea, mwache kuinsult bwana yangu by the way. Mimi nimeolewa. Okay?
There you go. Chukua mic, Gilo.
Na mimi ndio nimejiamulia.
Yeah, olewa kabisa, olewa.
Hapana, unajua mnanifanya nahisi vibaya. Nini shida yenu la Muli? Mimi ndio nimejiamulia nini? Ama ni kwa sababu niko live ya mtu.
Walai
Mwachane na bwana yangu, mimi nampenda vile yako.
Enda Kisii ukalime
ningepewa
Akuwe nani nampenda hivyo hivyo.
matoke.
Ingekuwa simpendi sasa hivi ningekuwa nasikiliza na nampenda na wasikiliza wote wawili. Sawa? Na hakuna mtu ataniambia kitu. Kama hivyo mnasema ni kukufa, acheni nikufe, maisha si yenu.
Rafmuli, umesikia?
Maisha ni ya kwangu.
Umesikia kenye Gilo amesema?
Maisha ni ya kwangu. Mimi ndio najiamulia vile nafanya, mimi ndio najiamulia vile nafanya.
Umesikia kenye Gilo amekwambia? Muache maisha ni yake. Hapo sasa.
Ndio nakwambiaje
Thank you, Gilo.
Kufa ni mimi nitakufa, Rafmuli hata umwa, utaumia wapi?
Gilo, ndio nakwambiaje Gilo, wewe hatuna shida na wewe kabisa.
Mimi maisha ni yangu.
Unaruhusiwa kwa miaka yako, unaruhusiwa kufanya kile si bwana huyo.
Lakini muachane na bwana yangu. Bwana yangu muachane na yeye. Ni bwana, utafanyaje?
Umesahau ukituambia kuna vidonda kwa dunia hapa
Utafanyaje? Mi wewe utafanyaje?
Rafmuli, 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 Rafmuli.
Ni bwana yangu na nimesema ni wangu na ni wangu.
Rafmuli, Rafmuli, jua we
Utafanyaje?
eh?
Rafmuli, unajua ile vitu tume deal nayo hapa nyuma ya tent bwana, wacha bwana.
Okay, sasa tuongee.
Tuheshimiane, wacha.
Yeah, awache. Muli, please, achana naye.
Haya, tuongee. Nimeacha, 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 nimeacha,
Achana naye.
Imagine
nimeacha.
Thank you.
Hata wewe Kiki, wewe pia kama ungekuwa sister yangu saizi, ungekuwa saizi uko si, ningekuwa nishakutandika.
Wacha tuongeleeni kitu ingine.
Why?
Akikuja tu nitandike nitakubali.
Oh yes, oh yes, oh yes. I don't play with my blood.
Lakini wacha.
I don't play with my blood. I don't gamble with my blood. Never ever. But wacha niwapatie platform. Hii ni mboka tu ya kawaida viewers. Tuendelee nalo guys. But ukweli ni kwamba no, hakuna mtu ako na akili timamu anaweza taka dadake olewe na Samir.
Alafu Lady Jacqueline, hii chai mnaidivert ikuje kwa kiki nonsense.
wewe ndio uko na akili. Mi nimeolewa, unajua niko na nini? Mnaniambia hapa magari, magari nini? Magari ni nini? Unaweza kufa ndani ya gari, sawa?
Sasa huyu alikuoa na alituambia kwamba hata akitoa ndururu sister yako alifanya. Umekuwa aje?
Alikuoa wewe.
This I'll come for it.
Sasa zitoa na sister yako, hujaolewa.
Yaani nakuambia siku watu
Sister yako alikuuza.
Nimeolewa ndio umenioa.
watalia hapa ni
Wewe umeoa nani?
Sister yako alikuuza basi.
Wewe hata umewahi jaribu kuoa nani? Hii ni pet.
Nani?
Sawa? Nimewekwa kwa kanisa.
Wewe usiniongeleshe matope, mimi ni rika baba yako kabisa wewe.
Umeoa na nilikaa baba yangu, lakini unaniongelesha aje vibaya hivyo?
Mimi ni rika baba yako kabisa. Kabisa. Iko siku utanikumbuka.
Unaniongelesha aje hivyo vibaya wewe Rafael, unajisikianga sana.
Iko siku utanikumbuka.
Siku yenye nitakupata umepandishwa live yangu tena, kwa sababu unakujenga kugeukia watu kwa live za wenyewe. Kweli au si kweli? Unakuja unageuka watu
Hapo sasa.
Wiki mbili tukusahau wewe nawe tukusahau wiki mbili.
vibaya.
Ni wiki mbili tu kusahau.
Unisahau hapa.
Oh, wiki mbili tu nawe.
Unanijua kivipi wewe? Unanijua kivipi?
Ii, nakujua pale kwa Zakayo lakini sasa
Unanijua kivipi?
sitaki kusikia na watoto dogo.
Unanijua kivipi ama si online? Unanijua kivipi?
I'm sorry, I'm sorry.
Unajua maisha yangu?
Nipatie kiki, nipatie kiki, nipatie kiki, nipatie kiki.
Unajua ni balance ngapi yenye niko nayo? Unajua napewa nini na bwana yangu?
Nipatie kiki, nipatie kiki. Nipatie kiki, nipatie kiki, siongee na watoto. Nipatie kiki.
Akuji. Hii ni live yangu, hii ni account yangu.
Okay, sawa, sawa. When Kiki is ready, when Kiki is ready, I'll talk to Kiki. Siongee na watoto wadogo pia.
But Raf, guys, hebu mkome.
Kome, koma, koma, koma. Koma bwana yangu we Rafael.
PS, PS.
Kila mtu ananiambia hapa, huyo Rafael huyo anakuja kupiganisha.
Hebu toeni hizi vitu hapa.
Wewe nikome na ndoa yangu na bwana yangu, sawa? Excuse me.
Aya, Gilo, ngoja niongee na Kiki kabla hajaenda. Kiki, upo? Kiki?
Niko.
Yeah. First of all, sikiza mimi Kiki, the reason why mimi niliita Amal Sonko ili akuje angalie kama Gilo iko sawa ni kwa sababu the distressing video tuliona ya Gilo, waelewa? We were there on her live. So understand, we are personally kama Lady J, it is a concerned mother. Waelewa? Gilo is the age of my second child. In fact, younger than even my second child. So that was merely a concern call. Sasa shida yenye niko nayo ni hii, na I'm very glad that finally ume accept ya kwamba hakuna venye utatoa dadako by force kutoka kwa Sammir. Ashampenda, ashampenda. Truth. And that is the thing that
Hata sijawahi jaribu. Ona Lady Jacqueline, hata sijawahi jaribu. I want just to be very very truthful to you.
Thank you. And you and I have spoken. You and I have spoken nyuma ya tent.
Hata sijawahi pigana na huyu. Sijawahi pigana na huyu kwa sababu ya Sammir.
You and I tumeongea nyuma ya tent juu ya hii ndoa tumeongea. So we know that these people love each other. That is a fact. Mimi kenye nasema ni hii.
Yes. Yes.
Mwanaume kama judge wetu Muli, mwenye hata ndoa hajawahi test and try aone kama anaweza succeed na anaweza ishi na bibi hata for 5 years, anakuja hapa ana size up mwanaume mwenzake, aachi wanawake ndio wa decide huyu ni fake, huyu ni nini. And I see many women doing the same thing on this app where wanasema, "Oh, Sammir, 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 psychopath, sijui narcissist, sijui whatever." Even psychopaths marry. Hata hao wanaoa manarcissist, hata hao wana fall in love, waelewa? Sasa wewe uko na authority gani kukuja kujudge mwanamume mwenzako kama wewe ndoa imekushinda? Raf Muli, ndoa imekushinda, ha? Huyu at least ameoa, sijui ameoa akaachana, ameoa akaachana. Wewe mwenyewe ndoa imekushinda, alafu unasema, "Oh, hamwezi trust opinion yako, hatuwezi judge Lady J." Yani umeshindwa mpaka ukaenda ukawa lesbian. Is that not the right person to advise people juu ya ndoa?
Lady Jacqueline,
Kwa sababu niko na years and years of experience, niko na PhD kwa mwanaume, kwa sababu kwa hivyo unikome jaji, unikome.
Lady Jacqueline, wacha niwaambie. Nowadays, Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, saa hii ni life for living. Saa hii sio ati marriage nianze from zero.
Thank you.
Life for living. Kesho ikinipata nikufe nisha enjoy maisha. Mi sitaki maisha ya kung'ang'ana ya stress.
Hey!
Sasa hii nipate niwekwe vizuri, ni life for living.
What?
Nikikufa nikufe na vitu. Mi sikufi na masida. Ah, masida niliachia ulimwengu wao wateseke. Mi nipate tu nakaa na pepo na gari mpaka naambia escort nipeleke kwenda kununua tomato.
Yeah. Aki could, guys, otherwise, again, tunaweza gift Amal Sonko. Amal Sonko ametusaidia sana. Thank you so much, our gifters. Guys, hebu mnifollow kama host wadau.
Ah.
Najaribu sana nimlete nini mtu hapa tumuongeleshe mtu wa maana. So kwa hizi tu maneno za Captain Sammir. Kwa hivyo follow me ili usimiss hii. Tukimaliza hapa kuna mtu anakuja leo. Follow the host. Thank you. I support Raf Muli. Msupport na coins. Wacha kumsupport na comments. Msupport na coins. Mtumie ka gift. I support Raf Muli. I support Raf Muli. I support Raf Muli. With what? Yawa. Anyway, I'm looking for people to up. Niliona Sandra kwa guest.
Lady Jacqueline, nafikiri nime Lady J, nafikiri mi nime, what do you call it?
Sasa no, but sija apologize. Kiki, there's something I want to apologize for. Ni hiyo story yenye sisi kama platform tuli divert hii story.
You made this story, you made this story about me.
No, allow me to apologize. We diverted the story from your sister. We made the chai about you, okay, and your marriage. You have actually confirmed that you're the wife of the governor. Mpaka sisi wenyewe tuka So we have, I personally as Lady, I've already apologized to you. I'm really sorry kuingia stories za marriage yako, none of my business. Sitaki kujua whether we ni bibi ya governor mgani, nini nini, none of my business. Okay, so hapo yenyewe I'm sorry.
That one tuliingililia kwa sababu tu ya chai.
Haihusu mtu yoyote.
Tulikuwa tunataka tu, yeah. So pole sana Kiki. We are sorry. Yeah. Issue yetu ilikuwa na Gilo, sio wewe. So pole sana.
Alafu Lady Jacqueline, let me make it clear. Let me make it clear before I drop.
Yeah.
No, before I drop.
Yeah, go on. Ongea.
I'll say my last point that Gilo will remain to be my sister. Wewe usiwahi nipigie hii simu wewe. Umenisikia wewe? Do you hear me? Don't ever call this phone number.
Kuna mtu amempigia. Na mtu amempigia.
Anyway, yes. Ni washenzi hapa watu hawana kazi ya kufanya. Nataka niende change namba yangu ya simu sasa. Nimesema hivi. No matter the situation, no matter the shame.
Yes.
Bahola. Ah, nani anapiga watu risasi? Ah, wacha
Okay. Ndio huyo. Huyo ndio Baola. Amal, unamjua Baola?
badala waniue mimi. Hawezi niua.
Amal, unamjua Baola?
Hawezi niua. Hawezi niua.
Amal, hata wewe inafaa useme pole.
Baola
Wewe ndio ulituambia unajua Gilo nani?
ongea kwa simu. Yeah, go to the barber shop.
Mimi najua J Zainab.
Go to the barber shop.
Huyu ni bibi ya gavana na wewe hata hukujua na wewe uko na mtoto wa gavana.
Yeah, go to the barber shop.
Amal, hata wewe you owe us an apology. You owe us an apology.
Sasa nataka kuambia huyo atabaki.
Me, I have, but I'm not married to Governor Jacqueline.
Okay. Yesu wangu, nyumba yangu imejaa.
I didn't say that mimi ni wife. No, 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 because I'm married.
Ooh. Aya, let Jacqueline,
No, but yeah.
let me drop.
Unasema nini Kiki?
Anakwambia let me drop, your drop.
Nafikiri ni kama napotea.
Na. Unapotea network yako Kiki, upo?
Niko.
Network yako. Ya network yako ni nini? Amal anaongea, hebu tusikize anasema nini. Network yake. Ongea Amal. Network yako ni nini? Amal anaongea, hebu tusikize anasema nini.
Mimi sijasema urongo. Baola knows me very well. Anajua who I was. He know very well. But I didn't got married to governor, no. I was mpango wa kando.
Yeah.
Sawa.
Okay.
So ndo maana nikasema kama Gilo iko hapo, let me go there.
Okay.
Najua hawezi kumkidnap, hawezi kukubali nani Gilo kwa kidnap. So nilienda yani kwake mpaka nikaingia kwa hizo BNB zote, umeona? So mwenye amesema kwamba ako na mtoto na huo msichana sijui anajiita Dr.
Yeah.
What, ndo nikasema huo msichana hana mtoto na governor, huyo msichana anajiita Dr. sijui nani, Dr. Haji hata na mtoto mmoja na governor.
Yeah.
Nikasema hana mtoto na governor. Huyo ndo amekuja na story ya huyo, amekuja na story ya Kiki hapa. That's why nikasema let us confirm.
Ya Kiki. Yeah, yeye ndiye alileta story ya Kiki.
Mimi nikasema kuliko watu wavutane huku na huku, let me call Baola to confirm the real.
Yeah, ni kweli.
Ni ndo nika call Baola nikaweka loudspeaker, kila mmoja asikie.
Yeah.
Ndio nimeweka loudspeaker mkasikia.
Absolutely. Yes.
Lakini Baola, mimi kusema la kweli, hata umepigiwa simu ukaambiwa Amali, ni kweli mimi niko na mtoto anaitwa jina ya Baola. Baola knows everything.
Yeah.
Ni vile sasa hawezi zungumza. Mimi sikuwa nimeolewa na yeye. Mimi nimefundishwa, mimi nimesomeshwa na governor.
Na governor.
Nimesomeshwa, niko na certificate mbili nitakutumania. Yes, medical.
Aha.
Mimi gari yangu ya kwanza na ya pili imetoka kutoka kwake. Everybody knows, even if you call Sonko, he will tell you Sonko binafsi kama una namba yake.
Nilishaambiwa, nilikonfirmiwa na mtu wa Mombasa ya kwamba yes, uko na mtoto na governor.
Yeah, I'm not lying. Na ndio maana niliamua nisiongelelee hii story.
Yeah.
Juu watu wengi wanauliwa uliwa. That's why Lady Jacqueline mimi I'm quiet, my mother I'm quiet, sitaki kuongea.
Okay. Naelewa sasa, naelewa.
Na nyamaza.
Yeah.
Mshai kusikia marehemu Digida akiwaambia Amala ana watoto watano na mmoja wa...
Naelewa. Kuna mtu hapa.
Mshai kumsikia Digida akizungumza hiyo story? Si Digida marehemu alikuwa akizungumzia Amala, si wadanganya na watoto wanne, Amala na watoto watano, muulizeni mmoja wake ameenda wapi.
Tulisikia, tulisikia, tulisikia.
Nikawa nakataa juu niliambiwa nikanyamazie hiyo story.
So mimi nimenyamaza na I respect Kiki, na kama Kiki nimekukosea sorry, but I'm not the one who told who nani, mimi ndo nimeonyesha TikTok nzima you are the wife, kwa sababu nimepigia Baola nikaweka loudspeaker. Hakuna mtu angejua wewe ni bibi yake, everybody walijua wewe unadanganya.
Yeah, Kiki Al Humble, kuja na account yako.
Nikaweka loudspeaker na umeheshimika.
Mtu anasema tu Goja, mtu anasema tum up Al Humble. Mimi Kiki yako hapa. Kiki, unaweza kuja na account yako dear. Unaweza panda.
Watu walikuwa wanakana, to be too honest, kila mtu alikuwa anasema ni urongo, ni urongo. Ndio nikasema hapa nini tushindane, acha tumweke Baola aseme ukweli, na ni mkasikia amezungumza ukweli. So if there is the wife ni respect kwake, apate heshima, lakini yule
Yeah. Oh, ndio huyo, ndio huyo. Yeah.
msichana aache urongo, aache kusema kwamba huyu msichana alikuwa akitumika.
Ngoja nimlete. Sorry, sorry. Nimedrop Kiki, tuma roses. Nimedrop mtu lakini nitakurudisha juu. Huyo mwenye box nimechukua kwake. Kiki, tuma roses tena. Tuma roses. Nikupandishe. Ngoja kidogo nani kama tuma roses. Guest imejaa. Haya, huyo nimempata. Mhm. Kai kai.
Death. Sawa. Amal Sonko, usiji-explain sana, hiyo imetosha.
Yes.
Ni kama tunaelewana Amal.
Ama lupo.
Amal,
Nakusikia mama, nimesikia.
usiji-explain sana. You know.
Sawa sister, nimekusikia.
Yes, we move on with life and
Yes.
tujenge.
Hebu share na mimi kwa WhatsApp. Jesus.
Anyway,
Aki wewe ndio mama lao bwana. Mimi bali mimi ndio mama lao.
thank you.
Ulikuwa unaniona jinga, nimefanya fala, nimekuwa fala.
Thank you. Thank you so much, guys.
Huyo ndio ujiita mama lao, huyo ndio mama lao.
Yeah.
Imagine kumbe Amal alifika for real. My God.
Kiki share hapa tuone sote.
Amal asipo angekosa kuchunga Amal.
Haki nimependa Kiki for free.
You know Amal pale alafu pale wewe unabishana na askari. Askari si watu kubishana na wao. But anyway, thank you God. Things are okay. Vitu zimecool. Yes.
Kiki share hapa tuone sote tucheke.
Aye, haki Kiki. Kiki nahitaji hata kama maji hata ice cream nipoze roho.
Oh, yaani unataka kuona kwangu kwa nini?
We,
Ah, Amal, ice cream yako Kiki ni boss lady. I'm telling you the truth. Usi push sana.
the mother of the house.
Sawa. Huyo ni boss wa boss.
Is the mother of the house.
Yeah.
Yes.
Guys, hebu mnicheze na live goal. Thank you, B Khadija. Thank you, darling. 10 money guns, guys. Play with my live goal, guys.
Sasa Dr. Haji ako wapi tu? Atajificha wapi?
Thank you so much.
Wacha enda akinyambanyamba huko huyo mwana.
Dr. Haji.
Ndio nasema mtafute Dr. Hach. Mjinga yeye mwenye kusema
Wacha enda huko.
Kuna gifta mwingine nilitaka kum up lakini sijamuona kabisa kwa views.
But Amal, ni mimi sina shida na wewe. Leo nimekuinulia salute.
Kuna gifta mwenye
Asante.
Lakini nataka nichambe Lady Jacqueline kidogo na heshima.
Nichambe, chukua mic.
Next time ukituma Amal, mwambie ende police station abebe gari ya polisi, usimpe pikipiki.
Wacha niite gifta ndiye akuje nayo.
Utaua mke wa mtu, mtoto wa mtu, alafu mama aachwe bila mtoto.
Khadija.
Next time mwambie aende police station areport, abebane na hiyo inaitangwa nani hiyo gari ya polisi?
Khadija. Yeah, inaitwaje?
Ehe.
Inaitwaje?
Eh, mnaitanga Land Cruiser.
Land Cruiser. Niliacha gari nyumbani.
Ehe.
Thank you for playing with the live guys.
Yeah.
One crush.
Nilikuwa nimeacha gari yangu nyumbani. Hayo so kakili maelewelewe.
Alafu Amal, unataka ujue yule ni sister yangu mimi. Kupigana ni kawaida.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Basi ningekuja kuko ni half piece. Nilikuwa nimake peace. Nilikuwa nimesema hata uana hawa.
Mi najua unajua mahali, mi najua unajua mahali niko, ni vile umeshindwa.
Juu pia mimi niko na shida na sister.
Sasa hizo gate nitaingia vipi?
Usichome. Usichome.
Wacha nichome. Amal sasa hajui mahali niko guys. She knows.
Usichome.
Lakini ndiye apite gate A, B mpaka C, my friend. You must sweat.
Si rahisi.
Akaona ende tu kwa biashara huko agongagonge mawe. Fungueni hapa. Labda ulipata hata watu wanapeana ka lunch time huko kamchana ukawasumbua peace.
Aki Kiki. Kiki, ala Kiki wewe, umenichokesha, ni sawa.
Ah, nimeamua nikwambie ukweli, nimeamua nikwambie ukweli. Langu jicho nakupea mimi.
Ala. Sasa ndio sababu comment section walishinda wakiandika co-wives, co-wives.
Ila ongera sana, ongera.
Asante.
Comment section unajua wamesema co-wives. Wamesema nyinyi ni
Kwa wife si
Wewe
wa
wabaya.
koma. I respect Kiki. We.
Wa?
Alafu Amal, nikwambie kitu kingine. Nimemsikia ukimtaja mama hapa. Usimlete mama kwenye mitandao hata siku moja, umekosea sana lakini.
Sawa, simleti, nimeacha.
Naomba tu useme pole.
Nimeacha.
Usimlete mama hapa, yule ni mama wa Mungu, mwache.
Pole, nimewacha.
Yeah.
Sawa.
Nimewacha, nimeinua mkono juu. Nimewacha, my sister, nimekusikia, nimewacha.
Aya. Yeah.
Aya, sasa nimekuacha umpige Haji.
Kiki anajua.
Umpige Haji, ukimaliza ni inbox namba nikupatie chai.
Kiki anajua huyo.
Haya, mpandishe Haji, pandishe Haji nimalizane na yeye hapa.
Nikanyagieni Haji sasa. Comment section, sijui mtu anaweza rusha, kuna vile mtu urusha
Guys, wapi Dr. Haji? Wapi Dr. Haji? Wacha nimtafute. Wacha nimshare live.
mia mbili mbili kwa comment.
Ah? Hapo sasa.
Pande sasa Haji.
Dr.
Huyo Dr. Haji apande hapa sasa, mimi ndo nicharazane na yeye fresh.
Ah, aje huyo. Haya, nimeshanisha hiyo live.
Mwambie ukweli.
Unajua nilishamuita.
Aya, Dr. Haji uko wapi?
Ha?
Haya, apande up.
Ah, nasikia amekanyaga comment section, anasema nitumie, nimemkanyaga.
Mimi ndo nitamalizana na Dr. Haji.
Kuna mtu anani
Haya.
Hapo sasa.
inbox nitumie ka kitu Haji, nilimkanyaga huyo.
By the way, Kiki, aki comment section si wamekutetea.
Yeah.
Unaweza waachia kaunga tafadhali.
Ona Kiki, Kiki.
If you don't mind.
Mimi ndo nimemaliza hii story. Nimesema kuliko mseme Kiki ni mrongo, Let me call the right person nimweke loudspeaker. Hata Rafa alikuwa haamini.
Akasema ni wa mzee huyo. Akamwambia ni wa mzee huyo.
Eh, ndo akaniambia ni mzee. Ni bwanake.
Kwani Amal hujaona mpaka niko na power?
Akaniambia nikanye Samir asitaje mzee hapo ndani.
Haujaona nimepost power?
I know.
Sasa wewe unauliza nilienda kwa power peke yangu.
Nimeona.
Nilienda kuwa represent wake wenzangu. I say maisha ni magumu.
Ala.
Ulienda kuwekelewa mawe. Si Dr. Haji up. Dr. Haji yuko
Guys,
Amwacheni bwana, mwacheni.
hapa chini.
hiyo tu mbili mbili mtapata.
It's not about mwacheni.
Hiyo 200 mtapata. Dr. Haji ndio simpate. Coral, give me the phone. I need to find someone. Yeah.
Dr. Haji yuko hapa, apande sasa ndo nimkanyage.
Guys, hiyo mbili mbili mtapata, guys. Wacha nimtafute.
Na from today
Ametoroka kabisa.
Kiki, mtu akikukanyaga Kiki niambie, mimi ndio speaker.
Yes.
Na
Uko
Amal
kanyaga mtu nikijua.
nyumbani, najua niko wapi.
ukanyaga. Amal ukanyaga kukanyaga.
Nitapiga simu ufunguliwe.
Amal alipanga na nikanyagia kitambo wewe.
Sasa nikisikia mtu anakukanyaga hata amini. Atapenda. Kabla umfikie mimi nishamalizana na yeye.
Lakini unajua Amal, kuna kitu nimegundua kwako leo. Nimekusoma ukiongea nikakusoma. Nikajua unaweza cheza na watu hapa zaidi ya Lady Jacqueline. Sijui kwa nini umekalia masikio. Yaani you're sharp girl.
Wajua sikutaka kuleta kamera penye huko. Sikutaka ni maje, nilijua tu hapa ninaanza aje, nitavuka aje.
Yeah, utafika namna gani?
Hapana.
Utafika namna
Haya, guys,
Nikaishilia huko.
gani?
namtafuta Dr. Haji, msisahau. Anamtafuta Dr.
Mwacheni, mwacheni.
Haji.
Lady Jacqueline, it's not about me. Mwacheni.
Yes, I know. Amal, anyway, thank you for kukubali tukutume Amal. Aki, sisi tulikuwa tuna wasiwasi zetu, mtuelewe guys.
Lakini next time mkituma Amal, kwanza tafuteni askari wa area, ombeni gari.
We'll do it the right way. We'll do it the right way.
Yeah, ombeni gari akuwe safe. Mnaweza mtuma mahali akapigwa vibaya sana. Alafu akiumia mtampeleka alafu niambie Amal uvunjwe mguu.
Haya. Sasa hii ndio Dr. Haji amesema.
Mguu hautarudi tena vile ulikuwa.
Unaona sasa? Walikuwa wamenisahau hawa. Wamenituma alafu wakanisahau.
Aya. Wanafaa kugift.
Kabisa, wamenituma alafu wakanisahau.
Guys, haya mko Amal. Aki tulikuwa na gift mwingine hapa lakini ameenda.
Hawajui nimekufa.
Kuna gift angepatia Amal ka kitu.
Ameshinda, mwache huyo bwana.
At least nipate lion moja jamani.
But
Ka lion kamoja tu at least roho itulie. Hey. Yaani Kiki ile mbio yenye nimetoka na ile Land Cruiser. Hey. Nimetoka mbio nyingine ambayo sijaiona. We, hey. Nimeokoa mpaka nimeacha viatu.
oh dear. Haya, wacha niangalie kitu. Following. Following.
Aya, sawa sasa.
Kuna nini?
Wacha mimi nikule. Nimeletewa sijui ni lunch ama ni dinner.
Namba yangu nani Kiki umepewa?
Ninayo labda.
Si nimwambia Lady Jacqueline akutumia haki yake haki nipate maji baridi.
Kwa hiyo joto umegongwa na joto kweli ukienda Nyali.
Ah, nimegongwa na joto. Haki ya Mungu Kiki sikufichi. Kiki amuone.
Lady Jacqueline, whatever you're doing to this girl is not fair. It is not fair at all.
Comment section mtulie, mtapata hiyo mbili mbili, mtulie. Yeah. So Amal, kuna okay, let me share this account. Okay.
To the watchdog.
Niaje Kiki?
Poa sana. Uko aje?
Niko poa mami. Kidogo tu ni request kitu before niongeleshe.
It's been a minute. Sawa sawa.
Amal, kuna ile pesa tulikuwa tukule ya mganga ile ya Cindy, ulini unfollow ukanitoroka.
Tutangu niache. Tutangu hebu niache, tutakula saa hii. Acha Gilo iko hapa. Kiki uko hapa, tutakula usijali.
Hebu nikuulize Amal, was that story, was it true?
Kikilo yuko the boss lady.
It was asikatai.
Are you sure?
It was true. Yes, it was true.
Ah, Amal.
Amal.
Akani promise DM ananitumia 15K hadi saa hii unatuma tu.
Ulienda kujichafua kwa waganga?
Nilikuwa nasaidia Kiki. Yaani mimi Kikiga natumika kusaidia tu watu.
Hamna kusaidia kwa waganga, hakuna usaidizi.
Wanasaidika. Alafu wakisaidika wananiruka. Hata afadhali Lady Jacqueline hapa kidogo ananitumiaga maziwa.
Yeah.
Lady Jacqueline ananitumaga tu kwa polisi kama mtu ameshikwa ama mtu amepotea.
Sasa amekutumia ngapi leo tugawie?
Hajanitumia, amenitumia 1000 ya pikipiki ya mafuta.
Kuna ya pikipiki pekee, lakini kuna kitu inakuja Amal. Inatoka Canada, inakuja already iko njiani. Nitakwambia ikiingia hivi.
Thank
Huyo anamtumia ni mtu amempenda.
Kiki,
Ni watu wangu tu. Si unajua Kiki how I do it.
Eh, Yami.
It's just my people.
Yami,
Aki imagine miaka 3 kwa block. Miaka 3 sasa.
Nimekublock.
Miaka 3.
Mimi nimekublock.
Eh.
Kwa nini Yami, ulifanya nini?
Mimi nafikiria ni ile siku ya nini ya baba Wangeshi 3 years ago.
Hiyo nayo ni ingine, wachaneni nayo mzivufue.
Ndio nafikiria juu hakuna mahali tushaipitana na wewe.
Acha ni unblock. Si unblockingi watu but kwa sababu uko kwa Lady Jacqueline, let me just unblock you.
Ni unblock.
Nimeku unblock.
Very good. Be blessed.
Aya. Ni follow, ni follow.
Kiki, Kiki, usikuwa unatishia hivyo watu. Unajua uliniingiza maji wewe.
Sijawahi tishia mtu mimi.
Usitake nilete mitandaoni. We! Tatu ninyamaze. Najua chenye niliona.
Lakini to the watchdog, that was wrong. Whatever you are doing was wrong.
Chenye niliona ndio maana nilinyamaza tu hivyo, nilinyamaza. Achana na mimi kabisa.
Do you agree whatever you are doing was wrong, my brother?
Was wrong.
Thank you so much. Now we are good friends. We cannot keep enmity.
Lakini usifanye hivyo siku nyingine. Unajua nilienda nikaangalia nikapata bado scrotum iko. Nilikuwa nafikiria imeenda. Anywho ni sawa tu.
Truth Watchdog, kupendwa ni raha. Ukipendwa ni raha. Sema haleluya.
Haya, mambo vipi?
Tafutie kapetita hapa sasa.
MJ na Kiki, mambo vipi?
Hapana.
Mko fiti? So, wacha munipe time kidogo sijazungumza. Nimekuwa nikiwasikiza. Sasa hii ni saa 4 huko na dakika 1. On a personal level, I know one of the friends of Gilo, Bianca, kitambo before they get into relationship, before Gilo get into relationship with Sammir. So what I can actually say ni kuwa blood is thicker than water.
Than water. Thank you.
Na cha pili ni kuwa na support Sammir na nimekuwa nikisupport yeye.
So clap now Lady Jacqueline.
Mimi ni mwanaume mwenzake, nimekuwa nikiona ambaye anapitia na yule mwingine na yule mwingine, na kwa sasa he's doing the right thing, she's doing the right thing.
Yes.
I cannot say much because I do not know Gilo on a personal level. I know her friend on a personal level, actually. But I've been following up what is going on right now.
Her friend or her sister?
So kwa sasa naweza sema tu blood is thicker than water. Wewe mshike mkono, wewe wajua safari yake, wewe wajua yuko younger kwa sasa. Mahali ambapo anaendelea, ambapo tuko huko, pia kuna kustruggle, kuna kupanda na kuna kushuka.
Yes.
Ha?
Yes.
Nimesikia wengine wakizungumza, kuna mambo ambayo Raf ningependa yani na support mambo zake zingine, kuna zingine ambazo siwezi support. Mnajua ambazo naweza support, kuna ambazo siwezi support. So for that case, I don't have much to say, but thank you also to Amal kusupport Gilo kufika huko hadi sasa mahali ambapo uko. You did the right thing, hata kama wako kufungulia mlango. You did the right thing. Sammir is a man.
So ningefungua mlango.
He should also be respected. He should also be respected.
Yeah, Sanach.
Yes.
Sanachi, if I'd opened that door, it is only me who knows what would have happened.
Yes.
This is a baby that I've raised. It's a girl that I know her behavior. I know once she gets that knife, I know what follows. She's been doing that since she was young. You get the point? The only thing I did, the only thing I did is to hold and that was the only and yes.
Yeah, that's why I said blood is thicker than water. That's why I started and said blood is thicker than water.
Yeah.
Yes. Na ni hasira na saizi amecool, everything is okay.
Now you get my point and you can now phrase that. Yes, exactly.
Yeah.
So I'll speak with the, you know who I'll speak with. So what I'll just tell you is that I support Sammir fully. Nyinyi hamjui maisha vile inaendelea huku. Wenye wanajua maisha huku nje ndio watajua vizuri. Na ndoa si kitu ambacho unachezea. Na ndoa si kitu ambacho unaweza anzisha na kuimaliza hiyo wakati. Watu wawili wakishapendana, trust me, they will do everything possible even to ensure that person is in that country or is ama ako vizuri ama amekuwa kept well. But yule pia ambaye anamchunga pia kwa sasa ni dadake, na ndio maana nimeanza na kusema kuwa blood is thicker than water. Kitu nyingine pia naweza sema, wachana tuacha hayo maneno. Kitu kingine, Lady J, unakumbuka tulikuwa na mambo fulani hapa, Rafa najua tulikuwa na mambo fulani hapa about Liz na Collins. I know there's plans for the fundraising. I'm here also for that and to come in that. Rafa najua what you're supposed to do. Lady J unajua what you're supposed to do. Mnafaa mshikane pia mkono tukuje tu support Liza. So kwa hayo na machache, ningependa kufunga na kusema kuwa blood is thicker than water. Usiachilie dadako,
Hapo sasa. Hapo sasa.
umshikilie mkono.
Na hiyo ni kitu tumemwambia mara mingi. Yeah, hapo sasa. Asante sana. Asante Sanesh. Guys, Sanesh, thank you so much. Najua tumeongea huko nyuma ya tent. Wacha niseme hivi.
Ana comment section wanauliza kama uko na mtu ati uconfirm.
Hiyo nini? Sauti iliwaua.
Wewe wajua maisha, wewe wajua maisha ya huku, wewe wajua maisha ya huku. Sasa sintajibu aje sasa?
Okay, thank you. Amala may mute. So anyway, comment section, najua mnangoja.
Hiyo mchango ya bibi ya Kolo tunafanyia hapa. I just want to be quiet.
Tutafanya kwa platform yake, but leo tutaita Bibi ya Kolo hapa, hata kabla tujafunga hii live.
Nafaa ifanywe kwa ya Liza.
Tutamuita hapa, kuna vitu vifaa atupatie leo.
At what time?
Nitashare live na MC Chris, nishare na Githaiga. Kuna vitu Bibi ya Kolo ilifaa atuletee leo. Kwa hivyo I will call her. I will call her. Before we finish, I will give her a call. Sawa, nitampigia simu. Yeah. Now there's something else that I wanted to say. Amal, umepata kakitu already? Kwa M-Pesa ilifaa hiyo imeingia. I'm hoping itakam. At least tukufute machozi.
Ni wewe ulikuwa unanitumia.
Karibu ulipuliwe. Ha?
Struggle sana, ame struggle sana.
Ame struggle sana.
Lady J, ame struggle sana na, lakini pia muwe mnampatia at least ID asiende peke yake mahali kwingine.
Ame struggle tutawajua.
Haki ya Mungu, asema tu kweli Kiki.
Haya,
Kiki nitetee hapo, haki ya Mungu.
Kiki, tafuta Bianca, tafuta Bianca umwambie akupe namba yangu. Nitajua vile nitazungumza na wewe.
Aya. Na, yeah.
Sawa?
Kiki umesikia?
Anaitwa Blanca. Yes.
Bianca.
Yeah.
Rafiki ya Gilo.
Anaitwa Blanca. Si rafiki, ni dada yake.
Ani Blanca? Oh, ni dadake. Okay. There you go. Aya, so guys, so what's the way forward? Comment section ni aje? Mnangoja bibi ya governor afanye acheze kama yeye? Yeah, ngojeni kwanza. Ni ikiingia tiding mtaona nawapandisha nawapatia kakitu.
Lakini Gilo ile na si Gilo, Kiki.
Ngoja.
Kwa nini ile kitambo ungetuambia wewe ni bibi ya gavana tujue kwenye tutakuplace?
Haiwahusu.
Mimi aliniambia kitambo sana. I knew. It's only people who are close to her walijua.
Eh.
Zeni hiyo swali ndawajibu, lakini for now.
But hata hivyo venye alikuwa anapatia huyo mtu pesa, nilikuwa na ushindi.
Sasa niwaulize swali, mtu anaendanga akisema, oh, bwana yangu ni askari, bwana yangu ni daktari, bwana yangu ni shefu. Ah, nanyi bana. Yami, bwana yako anafanya nini?
Sisi tulikuwa tunafikiria tu wewe ni mtu wa kawaida.
Yami, bwana yako anafanya kazi gani?
Woi, watu waache tu.
Ah, bwana yangu ni IT guys. Bwana yangu ni IT guys. My husband is an IT. Sawa. Bwana yangu ni IT.
Nichoree. Bwana yangu ni IT guys. Nawapenda.
Lakini watu wananga akili mzuri.
Ah, comment section anasema wao ni King Master. Eh.
Hey.
Yeah.
Ma, can you give me a call Kolo's wife? Let me call Colin's wife.
Call Kolo's wife. I'm going to. I'll support her. I'll support her. You know me, I support people.
I know you do. I know you do.
Yeah, bwana yangu ni IT. Anafanya kazi ya IT. Ameandikwa na county government. Gavana ni wa Amal.
Haya, mningoje niangalie kama jaji bado anapumua.
Siko sawa.
Jaji upo? By the way guys, thank you for 1.1.
Titi please.
Thank you for one.
Ati Mafla amewekwa mpaka kama judge, mpaka kuconstruct kizungu moja, one sentence in English.
Judge wa hiyo Got Talent.
Ehe, haujajua na niko na recording hapa.
Ndio maana unaona sahii hapo na nini? Hii ya Girls Got Talents.
Haujajua?
Ati Mafla.
Haujajua amechukua Mafla? Saa hii Mafla.
Akimuuliza mwitie anamwambia mtu ampatie 30,000. Kina Rachel the same.
Thank you.
Na ndio maana unaona amefikia mpaka kwa Mafla, ujue ni kubaya, kila mtu amemkataa, mpaka wenye ambao hajapeleka kuwanunulia chakula.
Thank you. Nakwambia
Unajua ile yote alikuwa iwafanya akifikiria ati wakati wa hiyo sijui Got Talent yake watakubali. Yaani wamemwambia mpaka utupatie 30,000 kuendelea. Alafu ndio maana unaona hakuna hata mmoja ni judge.
So
Na vile yeye ni stingy hawezi lipa, ndio ameenda kuchukua kama kina Mafla.
Sasa ndio hivyo. Alafu na nikuulize Mwakio, na si eti ninajigamba, kuna mahali imefika, kuna vile ninapanga ni kidogo. So saa hii nilisha learn kutoka kwa last year na last year but one. Huyu mwanaume nilikuanga na muadvertisia hiyo Got Talent yake, not until Mwakio siku ingine tu nilimwambia tu ninunulie nyama kuota, na mimi nyama kuota yangu hata ukinipatia hata unyambie Paulina hata kuku kula ile kuku ya mushunu ama ile kuku shingo ile kuku inanga nyama hapa ya karibu 1500 niko sawa. Nakwambia huyu mwanaume mkono gamu nilimpata kwingine anachanga kuchanga. Confirm the money, confirm the money, confirm the money.
Hata mimi ndio nilimpatanga hivyo nikajua anatuchezeanga Paulina. Si hata mimi ndio nikastuka.
Yeah?
Nilimpata hivyo nikasema kumbe mtandao huwa anatoanga pesa na tunamuita stingy. Ni kumbe kuna watu wenye wanaona anaweza watumia.
Manager.
Yeah.
Ehe.
So mimi Mwakio nililanda na nimesikia yani leo kama naweza lala mpaka na kiatu. Yani leo kama naweza lala mpaka inaitangwa je na gumboot. Asanteni. Hawa gifters ndo walikuwa wanataka kuibiwa Mwakio, usikubali. Hapa hatuendi Got Talent.
Najua, nilijua.
Hatuendi Got Talent.
Nilijua Paulina, sahi Paulina mimi nimefungua.
In Jesus name.
Sitaki na sitaki na sitaki. Nilijua ni gifters wangu anavizia. Hakuna kitu kingine.
Alafu simu zake zowanga mpaka hata simu inaweza mpaka chemuka.
Charlie,
You know Paulina, you know Paulina, you are a sijui nini analyzer. I want you to advertise for me please Paulina. You know, namwambia mtandao. Nakwambia mtandao sema kama siku kulipisha shilingi 10,000 na ukakataa mpaka kutoa. Na hiyo siku ndo ulinikataza mpaka kazi. 10,000, imagine kumvalia kijora miezi 3.
Paulina,
10,000 nilimlipisha 10,000 kama rafiki.
hiyo ni kidogo sana because anakolektigi pesa mingi sana kwa hawa masponsor.
Imagine 10,000 mtandao alinipeleka hivi hivi, njia za nyoka hivi, njia za nyoka hivi, eh? Ai, ilifika mahali mi nikasema kama sio 10,000 wacha ikae. Na hiyo nilimlipisha kwa sababu ninamuonanga, naona mtandao ati leo huyu anataka kupanda mahali sauti zetu zinasikika, watu wako 2.1. Eh? Hapa sasa ndio uanze kuambia Mwakio, give me chance to advertise.
Amekuja ameingia, wache nikwambie Paulina, hata hatimia hajatuma. The only thing ametuma, thank you manager, ni request.
Kuru, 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 kuru.
Shali mambo madam.
Si nimemuona ni kuru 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 kuru, ameshaingia, anaingianga kama Kofi Annan kwa kesi zote, huwezi mkosa kama Kofi Annan, anaingianga kama Kofi Annan.
Ametuma request immediately. Ametuma request.
Si nimemuona sahi hapa kwa comment section na nikajua huyu kitu amekuja kwa Mwakio, nikwambia Mwakio nisaidie na platform atua. Nakwambia wewe kama unajiamini mtandao, wacha nikwambie, enda kwa kina Rachel Otuoma, enda upandishwe na kina Mwiti, pandishwa na kina Malia Kibe, na ikiwezekana enda mpaka kwa Emashir, na pia tena enda pia kwa Mali Safi, waambie wakuadvertisie, tukome na ututue, na ukimaliza mpaka kutua, make sure mpaka umelegea. Ala, na ni hayo tu Mwakio, na nimeenda.
Umenibore sana. Ati usiseme hivyo, don't say like that, don't, I want you to be the judge.
Ala.
Nikamuuliza mimi Mwakio ama unaongea na mtu mwingine? Nilimwambia sitaki, hakuamini, na nikamtajia wale watu wake wote alikuwa nao katika hiyo hoteli wakienjoy five star. Nikaambia hao ndio uende ukaambie wakwe judge, because wao wanakulipisha pesa nyingi, ndio unakuja kuniambia mimi ati niwe judge, unichukulie gifters, unichukulie masponyo, na nikitoka hapa tu sipati kitu. Unawazimu. Nilimwambia ukitaka mimi nikuwe judge wako, give me 100,000 Kenya shillings at least, I have nothing to lose. Oh, don't say like that, Mwakio, you know what, mimi ndo nilikuwa mtu wako na kesi yangu na yeye, si angenilipia hata ndege, si angenilipia ndege nikuje hata mimi nikule.
Na wacha nikuambie sasa.
Mshenzi.
Hebu kwanza niangushe hii bombshell. Najua hatuelewani na Dhadha, yani aka Kiparangoto. Najua hatuelewani nangi na Mr. JB, lakini kwa leo mwache nimuite JB Kiparangoto, nimpatie heshima zake.
Nifanya
JB Kiparangoto alienda kakuwa jaji ya huyu nani, huyu mtandao last year. Na JB nasikia alipatia mtandao karibu shilingi 15,000 if I'm wrong, karibu 10,000. Mimi sitaki kujua ni pesa ngapi Uncle JB kumpatia. Nasikia JB akaenda pale akauza sura, matiti aliziweka zilivalishwa cleavage, zilikuwa zimefikia mpaka kidevu, akiwa pale jaja. Watu wamekosana na JB, wamecharaza JB. Sasa hiyo JB mwenyewe alishapatia na pesa yake 20,000. Unajua ni nini nani huyu mwanaume alikuja kufanyia Dhadha? Alitupata siku ingine kama nadanganya, Sake panda hapa juu. Sakena panda, kwa sababu najua unatusikia na gwanda la kijeshi.
Lakini yuko kweli.
Alitupata kwingine, huu mtandao alitupata tukiwa na Sakena, Senje, akina Zibebi, akina nani. Aliongea vibaya. Unajua mtandao anaongeanga vibaya na huwezi jua aliongea vibaya kuhusu Dhadha. Hapo ndio tulidrawingi the line na tukasema kama huyu mtu alikupatia 20,000 na unamuongelelea hivi, kwanza kitu yenye lituudhi alisema, "You know, JB is not my cup of tea."
Yeah. I remember.
Unakumbuka?
I remember.
JB was not my cup of tea. Yaani mtu amekupatia mpaka 20,000 unasema tea she's not your cup of tea, na ukamwalau mpaka akakuwa mpaka jaji wako. Nakwambia mtandao raundi tunakuangalia na macho za kumanina. Na ni hayo tu Kimeru, na nimeenda. Thank you for your platform.
Ah, darling, thanks, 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 thanks.
Hiyo msimamo imenifurahisha, yani kudos, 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 kudos.
Guys, thank you for gifting, guys.
Hakuna vile mtu, kwanza wacha nimalizie na Mafla. Nasikia ni kama bado nimebakisha kitu pale kwa Mafla. Mafla, aki nisamehe leo nimechemka kidogo. Huyu Mafla, wacha nikuambie, Mafla auonangi watu huko kwako. Unakujanga unachapa mboka zako safi, unapata unga yako safi, na hakuna mtu mwenye anakuniningi anakusikilia kinyongo. Lakini Mafla umekuwa too much, umekuwa too much. Hizi si zile nyakati ulikuwa unajifanya zuzu zozeta, ati tumekaa tu, ati tunafikiria wewe ni akili pungwani, kila mara ati ni kulia, unalia unasaga meno mpaka unakula mpaka makamasi. Yani nakwambia Mafla, siku hizi tulishachanuka.
Mimi kwa platform yangu ndio naitwa sipandishi mtu. Kila mtu aende akabuild platform yake, apate gifters wake, apate viewers wake, kwa sababu nyinyi mnaonanga ni kama kubuild platform inatokanga mana from heaven. Endeni mkaunde platform zenyu tuone kama zitasimama. Mwakio, kuunda platform ni kazi rahisi?
We, kwanza hii yangu mimi nakwambia, nikikupigia story hata utanisikitikia. Nakwambia utaniita Luanda Magere au utaniita ninio, anaitwa Nelson Mandela. Endelea.
Sasa mimi ndio nifike mpaka kujirebrand. Usisahau nilijirebranding.
Mimi bwana, siku hizi sipendangi na platform yangu by the way, Paulina. I swear. Ukiona nimepandisha ni ile labda like nasikia tu nimechoka. Lakini sipendi kabisa na platform yangu because nilijua watu ni mayuza. Afadhali nikae na gifters.
Unaona mpaka Snow White anasema I cannot. Alijaribu kuunda platform guys. Wacheni niwaambie hata ifikishe hata viewers 50. God damn it. Hata
That one.
Hata ifikishe viewers hata 50. Msiende hata 100, viewers hata 50. Uwe ebu endeni mkaulize.
Wajua St. Clifford anataka kupata viewers lazima pande juu ya mti. Juu yeye ni mfupi haonekani.
Aki nimepatia St. Clifford fame. We Saint, ujue hii ni fame nakupatia. Waulize St. Clifford.
Akasirike.
Lakini anyway, wacha nisicharaze huo small brother, lakini Mwakio kuna mahali Saint anafanya, sijui tutamsaidia aje. Viewers ni 6, 10, 15, 20. Yeah, but
Analyze labda analyzation yake ndo mbaya. Lazima sasa atafute wasichana wenye ambao wanajua kuanalyze mpaka wamboost, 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 because analyzation haitaki mtu boring. Watu wataenda analyzation.
Yeah.
Huoni kama Babu Kinyanjui venye anajaribu, ana pause, anaeleza, anaeleza, hata kama anaenda mwendo wa snail, lakini anaongea, unaelewa, alafu anaendelea. Lakini St. Clifford, ai, mimi huwa simuelewi. But hata mimi sikumbuki when was the last time niliona.
Yeah, so guys, building a platform sio haitoki mana from heaven. St. Nani mtandao patia tu watu heshima kwa maplatforms zao, kuja pale na respect, kwa sababu kututafuta ni kumaanisha unatutafuta tukusaidie mahali, lakini hauwezi tutafuta sisi wenyewe tuko kwa kasongo na unataka tukufanyie vitu bure, na wewe mwenyewe uko UK. Wewe unachezea pound, sisi tunachezea shillings. Unani understand mtandao? Na ni hayo tu, si ati tuko na ubaya, na hata kama tuko na ubaya hiyo ni shauri yako.
Yeah.
Ni hayo tu, mi nimeenda.
Ah, mimi sina uzuri by the way na mtu mwenye ananitumia Paulina. Mimi niko na roho safi.
Hauna
Unasikia? Lakini wewe unataka kutake advantage of me. Ngoja nikuulize Paulina. Mtandao si eti ana doa ya kuchanga. Anachangaga kwa watu wenye anataka. Lakini wenye ambao anaenda kuwachangia sio wenye atakuja kwa una msaada. Sisi wenye ambao tunahitaji huo msaada atupatie, ndo anakujaga kutuliza msaada wake yeye. Lakini sisi hawezi kutupatia wake. So ya nini?
Kututumia vibaya.
Paulina, nimechoka bwana. Paulina, ukisikia nimeongea we Paulina, mimi nimechoka.
Nakwambia mimi ndo nimechoka kukushinda. Mimi ndo nilichoka.
Na mimi mtandao, you can block me. Me, I don't care. I don't even give a fuck about anything about you. 'Cause huwezi kaa na mtu mwenye ambaye unasikia ameenda amechangisha huku, ana gift huko ma train, alafu ukikuja hapa unamwomba rose, unamwomba gift na kutumia rose moja. Yaani mi umwangalia zile za hivi, lakini nikasema najua utanikujia, na ile siku utanikujia ndio hiyo siku nakutapikia, na ndio hiyo siku nilimtapikia. Hakuamini, alipiga simu nikawa nazikata, hakuamini kenye nilimjibu.
Hapo sasa. We na Mwakio unajua ile na unajua Mwakio, ile siku hatukukuwa tunaelewana, nilikuwa mpaka na ukiwa na mtandao nikajua sasa hapo umetoka mpaka na nusu milioni.
Anafikiria anaweza mbembeleza. Yo. Oh, mgumu kama mawe, mgumu kama mawe.
Hey,
Imagine nilijipeleka huko na gari yangu, hata aseme chukua ya mafuta, hata ni bye bye. Tena alikuwa ananiambia nimpelekee airport, nikasema huyu na wazimu.
Nimpeleke airport niende nirudi na mafuta yangu nikiingia kwa Shell ati naenda kujijazia mafuta kisa na maana nimepeleka Stingy Man airport. Nilimwambia gari yangu imeharibika matairi naipeleka mechanic. Urongo. Hata yeye mwenyewe alijua tu nimedanganya. Akaingia kauba kake ujo akaondoka. Nikasema tafadhali ende alipe Uber. Basi hata mtu umemshainisha, umemfanya mpaka amepata sifa kwa hii TikTok, basi si angeniachia hata kama na 10,000 tu.
Wakasema huko na ukimwi. Juu ya mtandao.
Mpaka nikaambiwa nina ukimwi kwa sababu yake.
Aki mtandao mfanyangi vizuri by the way.
Tuka kuanalyze Mwakio, sema tukakutia kwenye mdomo, nikajua hapa nyinyi ongeeni, Mwakio amekula na kijiko.
Mwenzenu nilikuwa nafikiri na kijiko. Wacheni niwaambie pesa anazo. Si eti ana. But mgumu. Yaani sijaona mwanaume mgumu kama wewe. Wewe mwenyewe ukikula, ukikunywa unapangiwa.
Si mgumu. No, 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 no. Mwakio si eti ni mgumu. Kwa nini kwa kina Rachel anatoa? Kwa nini kwa kina Mwiti? Mtu mwenye ana host hao watu wote, Kempinski, sijui Kempinski.
Na wanakunywa pombe mpaka wanalewa.
We usijaribu kusema hapa ni mgumu.
Mimi nakwambia Paulina,
Ni sisi anataka kututumia, ni sisi Mwakio, sisi ndio anataka kututumia, tunakaa wanyonge, eh?
ni sisi. Mimi mwenyewe nimekunywa wine. Unajua wakati huo nilikuwa swanijua cha pombe napiga sasa.
Yeah.
Nikamwambia nataka wine nyingine ndo niende nikalale. Ati oh don't buy the wine just nini nini. Nikamwambia utanilia maonly cause najua mahali nimetoka. Akasikia hiyo word ndo akanilia. Wine unakunywa mpaka inatoka na mapua huko Prr, kama mtoto mdogo. Kisa na maana msee ameiongelelea mpaka yani umefika mwisho, unaikunywa badala iingie inatoka na mapua.
Ilikuwa inatoa mpaka povu.
Mbona uko hivyo? Mbona lakini utakuwa hivyo? Alafu ukiona huko kwa wale aliwapeleka huko, sijui kunaitwa Mirema, wamenunuliwa pombe mpaka wamelewa, wengine wamelala, wengine wamejikojolea, wengine wamenyongea, wameswereana. Unashindwa sasa, huyu mbona ananitumia?
But at the end of the day, nani
Unakuwa choked. Mi mama mkubwa hivi nakuwa choked na wine, kisa na maana mtu ameiongelelea.
Mwakio, at the end of the day we've learnt our lesson, na ni vizuri hii mwaka kuna mahali mtu anaona boundaries. Mimi sitaki kujua kama platform yangu ni ndogo. I don't want to be used, that's all. Sitaki kutumika Mwakio, kwa sababu mimi sijakuja TikTok kuota jua, unanielewa?
Eh,
Mimi sijakuja TikTok kuota jua guys. That is all. So Mwaki, nani mtandao, wewe unaweza tafuta wale watu wenye hata wako na viewers kutushinda. Mtu kama Mwakio lazima alete chai kuleta kuleta kuleta. So lakini kuna watu kama kina Hana Benta wenye wamekaa tu hivi wanacheza game na wako na watu 3,000, lakini hawezi tafuta hawa kina Hana Benta, hawa wetu kidogo, hawa gifters wetu kidogo, ndio mtandao pia unawataka.
si lazima walete chai exactly.
Enyewe kusema kweli utufanyiki vizuri, but anyway tusha kusoma na kuna mahali tumekuweka meno. Raundi 2026 tumesema meno hatukuli meno. Nani hayo Mwakio unaenda kushika SGR chemu bye.
Meno ndani. 2026 meno ndani. Bye.
Eh?
Meno hatukuli. Meno 2026 hata si wakale mwenyewe tumeweka meno ndani. Mtandao ni nani kutoa meno nje?
Nikwambie bado Oscar 7 ndo nioge. Acheni niwaambie, mimi nilikuja kujua, imagine mimi ndo nikafanya mtandao, watu wanawake wakaanza kumpapatikia, cause wanawake walianzaga kumtongoza, si you remember Chemu nani alikuwa anatongozaga mtandao, si watu walikuwa wanamuogopa eh, watu walikuwa wanamuogopa.
Eh, ile kazi ilikuja nini mtandao tukisim kwa mtandao. Hapana mpaka tukaenda kupima ukimwi. Wewe unasema nini? Lakini si vizuri. Unajua auntie nilikuwa tu busy mimi mtandao niko busy na nasikia mtandao kwa anatoa pesa. Mtandao ametoa 10K nikashangaa kwani mtandao kweli anatoanga pesa? Kwa nafikirianga ni stingy. Alafu unajua mtandao napenda kutuma gift ya train. Watu wako na mamacha ama watu na ay, auntie jamini.
Nimechoka.
Unaona tu kwa anatuma matrain. Matrain favorite gift ya mtandao ni gift. Juzi juzi nimekaa kidogo amefika huko kwa Wakale. Huko kwetu na Cheprot. Sijui wana date nini.
Sasa amekuja kuiba gifters wa kale, msifikiri ati amekuja kwa uzuri.
Amekuja mimi nikajiambia Nimekaa tu kidogo amefika huku kwangu kwa kale. Hati anaanza kusema stori zake kukosa najua kuna hii nini yake talent yake nya ako ana nini anazunguka TikTok mzima. Anapatikana mpaka kwa kale.
Ndio hiyo sasa ndio imemleta huko.
Mimi nikasema hii ujinga, mimi siku entertain, nilimute na nikanyamaza kwa hiyo live. Siku entertain mimi huko kwa kina live.
Imagine amekuja tu hapa, hata hatimia hajatuma, hata hajatuma gift, ametuma tu request. Nijikute mtandao.
Mtandao si pale.
Mimi na wewe wache tu ikae ibaki tu kwa story hi hi because mimi utani use. Ushani use na sija gain anything from you. Ati eti hii bra kushonesha bra kubwa wapi? Ita wewe.
It's okay.
Hii bra kubwa wapi? Hii ni bra kubwa.
Okay. Hatutafanya account iende.
Eh? Hii ni bra kubwa.
Hebu unaenda saa ngapi? Ni saa ngapi ulisema?
Saa moja. Natoka saa 1 my love. Nitalala kwa train. Unajua, mimi najua naja kuamkia Mombasa. Wallahi nikishika mbungo vizuri.
Sisi tufurahi.
Unajua nini iko na AC vizuri. First class. Alafu unajua first class jana. Hii tulikuja nayo jana ilikuwa empty. Nilirudi nikaenda nikakaa seat number 1. Seat number 1 ni backbencher. Alafu nikakaa zile nikageuza hiyo kiti ilikuwa mbele yangu hivi. Alafu nikaeka mguu hivi. Nililala. Nilikuja kusikia niko Nairobi.
No wonder hukuonekana hata mtandao.
Na najua saa hii nikienda nikilala. Saa hii nilale hivi. Eh? Naja kuamkia Mombasa. Kwa live najua nitashindwa. Nitaonaona na nitashikwa na usingizi alafu nitaeka nini? Nitaeka music. Nitalala. Mimi hata mtu anaweza nibeba. Kwa unajua nililala kwa train jana na nikarauka ile nilipofika 4 sijalala tena mpaka saa hii. Nimesema siwezi lala, ningelala ile nap ningetake nap kama tuseme 3 hours ningeharibu usingizi. Na nimeunga hivi. Yaani I can't wait. Haya, walieka last time hadi station Mombasa ni. Yategemea bebe ulikuwa wapi? Kama ni nini hiyo inaitwaje hii ya mbele? VIP first class. First class iko na baridi mpaka unatetemeka. Mimi navaanga socks na najifunika hii poncho. It's fucking cold. Alafu sasa vile watu walikuwa kwa hiyo kochi tulikuwa kama sijui watu 10 peke yake. So unaweza imagine AC wameweka full blast. Alafu tulikuwa watu 10, maboys wengine wakaenda bar. Wamekeshea huko, wamekuja asubuhi nadhani wakati train imefika Nairobi. Unajua unaweza enda, mimi naweza enda bar kama vile nilikuwa nakunywa guarana. Mimi nilikuwa naendeaga huko bar. Huko bar naenda nakutana na vibaba, nakwambia nanunua tu guarana moja inaenda kulipwa, naenda kukunywa.
Na inakuanga na music.
Hawaweki music. So unajiwekea mwenyewe kwa masikio. Music ni disturbance.
Kwa bar, okay.
Usiku watu una nini mnazimiwa tu light mla. Lakini kwa bar kuna taa. Nakwambia vibaba, nakwambia huwa viko kwa SGR. Sasa wacha niwaambie nyinyi wenye ambao mtafuta wa baba, nishawapatia idea. Endaga na first class. Premium nao, premium unajua unaletewa kila kitu pale kwa kiti. First class at least utatembea, utaingia kwa bar. Hapo ndo utakutana na wababa. Eh? Kwanza wakati unatoka Mombasa unakuja Nairobi, mibaba ndo imetoka vacation inarudi, unaichukulia namba. Unaichukulia hapo. Wanakununulia pombe. Mimi siku moja nilinunua pombe wewe. Nilinunua pombe, nimefika Nairobi, nimefika Mombasa Terminus, nashindwa kutembea. Nilikunywa guarana. Nilikunywa guarana. Lete, lete. Wababa kukunywa Balozi na Tusker. Lete, lete, lete. Alafu walikuwa wamekuja Pride Inn. Wakanipa date ya Pride Inn, siendi. Singeweza. Niliamka na hangover, maanake nilikunywa excess. Alafu kuna AC baridi smart. Alafu mnaona nisikate nimefunguliwa, mnaona nje vile. It's ni nice, it's nice.
Like to try.
Lakini msiende na hizi ordinary hizi za viti za blue, face me by force. Utongozi umeketi mpaka na makanga. Makanga anaenda kwao bara. Unaketi na kina Geoffrey wenye ambao wametoka Mombasa wanaenda Kisii, wanashukia Nairobi, wanapanda gari ya Nairobi wakienda Kisii.
Alafu si wana sweat wana inanuka. Siko hapo inanukanga.
Wana sweat mpaka unasikia kukasirika.
Face me by force. Huwezi hata lala. Mgongo imekaa hivi.
So first class ndio ni unaweza
Ni kama first class. First class ni nzuri. First class ni premium ndo nzuri kabisa.
Okay. Premium.
Premium.
Okay.
Mimi siku moja nita waste tu pesa pande premium. Premium ni how much, guys? 12,000.
Kwani ni different gani na first class?
Premium inakaa kama business class ya ndege.
Oh.
Na 12K. Siku moja nitaamua tu ni waste pesa. Nikuje, sijaipanda premium. Nataka nipande. Tulikuwa tunangoja zishukishwe bei lakini wapi? Si tu, si 18, my dad.
Kichwa sina inapanda mu, inapanda.
Ni 12. Ni nzuri. Sijaipanda though. Lakini mimi nimezoea nini first class. Nimezoea first class sana.
First class ni 4 4 4 4 4 500. Si expensive.
Si expensive. Next pay ukienda alafu urudi immediately. Unaona kwangu mimi inanikula kichwa. Kwangu ni 9K hiyo yote imeenda hivyo.
Bora unasafiri kama ume nini?
Ah, nashukuru alhamdulillah.
Stress.
Nakwambia nimwambia naenda kulala.
Bila stress. Unalala nini ya.
Nitalala. Alafu unajua mimi na tabia gani? Mimi nikienda kwa kochi nikute tumeketi wawili nitakutoroka. Naenda kutafuta ile kochi iko empty nikae. Natafuta mi uzurura. Narudi. Mi uzurura. Oh, hawezi smoke, hawezi. Huwezi. Mi uzururaga kwa coach. Niende nitafute mahali hakuna watu. Unajua kuna watu wengine huwa ni waogaoga kuzurura. Mi uzurura unaweza nifikiri. Na lakini huwa nazururaga kistadi cause najua hapa kuna TikTokers wananiangalia. Anti chonga naye, imagine siwezi chonga. Lakini first class wakati nilikuwa nachonganga, nishaienda na jaba. Alafu nikaenda kukulia kwa bar. Unakula kisirisiri. Unamimina pombe.
Napenda hiyo kala ya nywele yako.
Ni ya gigi baby, lakini ina nini? Ina shade, inamwaga. Inamwaga sana.
Niko nazo.
She siwezi manager. Can I book we travel back together? Yeah, book we go back to Mombasa together. I miss Mombasa by the way. Mombasa is vibe. Mombasa is vibe. Unajua mimi Nairobi sina marafiki. I love to be that like this. Like hata Mombasa sina marafiki but Mombasa mimi naweza zurura peke yangu. Nairobi sijuangi vizuri. Nairobi nilikuwa na kibenteni, nilikuwa na kizungusha mara tumeenda sijui Giraffe Center. Unajua kitambo kama nilikuwa na pepo ya ngono. Mimi siwezi kaa kwa room peke yangu na hii baridi. Sasa ningekuwa nimepiga bendova, saa hizi nimeinamisha mkundudhe kwa nimeinamisha niko kichwa kimekaa kwa mattress na nusa mattress, mkundu iko juu inapigwa pa pa. Ai, okay, nasikia vipi? Kai hata I don't want to remember. Niko fuck it.
Lakini ati umechange kweli. Kweli umechange.
Sasa nyinyi wenyewe mlikuwa mniamini kama nimechange, right?
Umechange ya kweli. Ah. We tulijionea mpaka hapa tunaita mtandao tukamuita mtandao daddy.
Mimi nimeona kitu.
Hey. Kweli amechange na ni vizuri. Eh, lakini ulisema ulifanya wakukua jana ulikuwa nakubebea fame yako. Au vijana
Walikuwa waizi wa fame.
Fame ya na nyota.
Ya Mungu fame yangu lakini sasa si ndio hiyo nyota fame, kila kitu ndio inaenda kwa nyota. Waizi malaya wakikuja. Kwanza kuna ngoja, kuna kengine nakiona. Ulisema ukuji kwa platform yangu, lakini jana umeniona na viewers ukajifanya unakuja. Please, sikupandishi na spani. Mimi sasa nishachoka na wanaume wenye ambao they are stingy. Sina haja. Mimi anataka, wacheni niwaambie kitu kimoja about mimi. Mimi nikiona unanihasolia, imagine unaweza niboronga vizuri sana because mimi nikiona kitu kidogo, nikiona kama boxer na kununulia, nikiona t-shirt nanunua, nikiona short nanunua, siku moja moja nikikukolektia.
Lakini sasa wanaume wenye napata, they're very stingy. In fact, they're asking me for money. Sitaki. I don't want. Alafu tena wasikuone umepata viewers, ndio unaona hao wamekuja, wanakuja hapo, wanataka uwapandishe wakuibie. Si eti wanakupenda, wako hapo wanataka kukuibia hao gifters waende wakawadate kwa inbox. Akitumiwa rose tu kidogo, cause gift akikuja hapa atani gift mimi, ata gift Chemu, atamgift pia yeye mwenyewe yuko hapo. Nakwambia kiko kwa inbox, thank you so much, may God bless you, na ni rose moja. Ili anze conversation. Waizi munikome, mi hamtanitumia tena. Niliwajua tabia zenyu. Imagine ati mtu anaenda kwa kusema thank you and God bless you so much na ametumiwa rose moja ili aende anze conversation. Unajuanga na kuona ngapo kigift Mwakio, you know wewe unakaa tu unapendeza, na sasa hiyo hata huyo mtu mwenyewe hata hajaimuona sura. Mi nimelearn vitu vingi. Wewe, people can use you very bad way, bad bad. People can use you, you can be used mpaka ushangae. Huh. Mi nilisema if you want to be on top of this life, let me not exaggerate. My number is there, my M-Pesa number is there. You send 5,000 Kenyan shillings. If you can't, you can just send for me ile inaitwa ule paka ule mtoto wa lion msenge ule nyau ule wa 4500 coin.
Italy, Italy.
Kitling period. Galaxy nime upgrade. Galaxy ni kidogo. Unajua kina Spirit wananiita. Imagine I'm going back. Nataka wao wakuje Mombasa. Wache wao wakuje, wakikuja
Napenda vibe ya hiyo Spirit.
wana nini wanataka sana.
Sasa hapo kwa sina nilikuwa nawaambia guys hapo part ya kina Kolo na Spirit hiyo naye. Hao watarudiana, akienda tu kuchukua vitu amnadinywa. Na mnajua hata nyinyi vile hata mkiwa kwa toxic relationship unasemaga oh, wacha uende chukue vitu zako kwa boyfriend wako. Mnaenda unadake, unatombwa, unabaki hivyo hivyo. Ndio Spirit na Kolo wako waezi wachana. Ah, amesharudi kitambo, amerudi. Emi, ndio nakwambia usiaingilie vitu za watu wawili, msiwaingilie.
Hajarudi, asidanganye. It's okay.
Atarudi anti.
But msiseme eti amerudi, bado hajarudi.
Si yako na Kolo amesema.
Yeah, relationship relationships kuingililia.
Watu yani relationship msiwaingilie, mtawacho katikati.
Yesu wangu.
Kwa nini? Masiki iko na matako.
Wi, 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 wi.
Nini anti? Manager.
Kai. Oh my God.
Nini mpaka umetuingizia matako? Manager ni wewe?
Wow.
Mbona ni Spirit amemspoiler tujui. Hebu
Eh?
Eh?
Hey. Oh, nimestuka. Hii nyumba I think imeishia kabati. Nasikia kukuru kukuru. Ama kuna mtu anataka kutoka kwa hii kabati.
Haya, wacha ni mute tuambie news.
Ah, hebu koma. Hizi news zangu. Kuna mtu ameniambia kitu. Hey. What?
Message is beautiful. Wow. Kai. Mwakio? Kuna mtu anaandika Mwakio kuna marasha. O marasa. Niko na marasa.
Matako.
Nakwambia ndio namuingiza kuna marasa kama box.
Umetutingizia matako.
Hey!
Eh?
Nimekutana na mtu ako na marasa ya box. Mbona matako kubwa?
Hey, umetutingizia matako hapo mpaka tumesuba. Hata mimi hata si.
They are big.
Hmm?
Niko na matako kubwa.
Eh, umetutingizia matako hapo.
Unajua nimekonda.
Eh, na inakaa poa.
Kubwa eh?
Eh.
Inatetemeka.
Eh.
Ngoja nitembee nione kama inatetemeka.
Ae. Eh, at least unakaa vizuri by the way. Tembea tena. Hebu weka kabisa. Haki si ume nini ume lose. You look so good. Eh. Gidi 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 gidi. Eh. Eh. Auntie, you look so good, guy. Eh. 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 Hapo. Guy, umekonda. You look good. You look so good. Hey, basi sijui kwa nini ukikaa kwa kamera ya unajua ukisimama una nini?
Aki usinianike.
Uko slim.
Hmm?
Umekuwa slim.
Nimekonda sana. Nimekonda sana.
You look good. Sijui kwa nini sijui unakaribia kwa kamera sana guys, kwa sababu mbona akisimama nakaa different?
Nimepunguza.
Sio?
Kamera niko nayo hivi. Mimi sikagi kamera mbali. Nataka kuja kwa screen.
Eh, kwa sababu hapo ukisimama unakaa so slim.
Sipendi kuona kamera imeacha nafasi. Sitaki kubaki hivi.
Mm.
Ndio hivi.
You look so good. Aki umekuwa slim, umeslim, unakaa
Unajua nimevaa suruali.
unakaa fit.
Jameni.
Lakini umeona?
Mimi niko mahali na sudo. Nimekuambia kuambia mtu anazumia watu chai nyingine, lakini simu yake nyingine kando iko huku kwa Mwakio. Yaani wazumia watu chai, wasikilizia watu audio, lakini hiyo audio zasikika mara mbili.
Nani huyo?
Hii live yako yasikika na nini? Na hiyo nini na nini yasikika. Jameni.
Ni nani?
Nani hii?
Baby,
My ex friend. Jamani, anazumia watu, anachezeshea watu audio. Yaani mimi nimekuja tu kumsave. Moja iko huku. Hiyo audio zani audio zasikika mara mbili.
reception is real Sakini.
Hiyo ambaye anacheza audio ya Paulina and then hii live yenu ambaye iko live. Jamani, nishasema ishanitoka. Maanake simu audio zasikika mara mbili.
Sawa.
Unavotingisha matako, nasikia umetingisha matako.
Yasema ukishuka nitasema nani? Ukishuka nitasema nani? Sisemi ukiwa hapa.
Jamani, mimi nasikia Chemu huyu waongea huko live, niko huko na kasudo kangu huko nasikia ambayo wacheza nikasema jamani, ex friend, aya nimeshuka.
Na bado yuajua kila kitu changu, alafu atasema niliambiwa. Ni hao viewers wanamstua. Nadhani anababaika. Usibabaike darling.
Kabisa, guy.
Kumalicious.
We?
Na vile anasemaga she doesn't watch me. Huyo mwanamke bado hajaumia. Najua she misses me.
Lakini haki. Eh, lakini you look good by the way. You look
Na ameniona hivi nimekonda, najua ya baba yetu.
Unajua ukisimama sasa ndio nimeona sasa. Unajua umesimama na umekaa chini. Unajua ukikaa chini different. Sasa umesimama ndio tumeona sasa.
Hapa.
Umeslim vizuri sana. Na inaendana na matako.
Na anataka matako yapungue.
Halafu kuna sisi hatuna matako.
Si, tulikuwa topic gani wewe?
Guys, yani anasikiza live kote kote. Eh? Ananisikiza huku anachezea watu audio. Hey, mcheke. Ai. Ha, na bado. Ha. Nakwambia nitakuwa nasimama kila siku. Sasa itafika mahali napiga live nikiwa nimesimama. Na bado. Alafu I'll be that girl mwenye napenda kila mtu. Mtaumwa mtakereka. Naenda kukojoa. Naenda kukojoa chemu na kama.
Sawa. Wamesema ni stick kwa topic jamani. Poleni.
Nashuku hata waliwanilaikia picha zangu na sudo yake. Sasa ananiandikia na sudo zake, you look good.
Oh.
Hata labda ako hapa kwa na sudo yake na nikomentia positive. Ah, hello.
Acha meke, acha meke. Tilie na nti.
Obsession is real. Mimi naye nitakwambia ukinipenda.
Hapana, si anajua ameenda choo. Anajua ameenda choo. Sidhani kwani ndani anaenda kunyamba. Hizi nyamba anajua ako choo na ndio maana mute.
Hii ni mfereji ya jirani na nini? Choo iko huko mbali. I think hapa kuna mfereji.
Nimeona nasikia kama inalia kama tinga.
Na mbona inalia hivyo?
Eh, chura inalia kama chura.
Nadhani huko kwa jirani wanaeka oh, wamefunga. Ni jirani. Ni kama kuna kitu alikuwa na drill. Si leakage. Ni hiyo side nyingine. Ni hiyo side nyingine.
Sasa
Eh. So unasikia yuko.
ni 6 Kenya. Ni 6.
Nakwambia time ni pole.
Eh,
Na natoka 7. Asante. Na nataka niogese.
nasikia mlango eh.
Nani? Ah? Hello. Fine. It's good. Are you the one you're knocking the door? Ndo nimeshtuka naye anipigia mlango. Hey, and she's knocking like, eish. Na.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.